Because we don't depend on interest rates hapa, tofauti na
Kuna mimi hela yangu ikaingia direct kwangu.
Vipengele viwili upande wetu wa sanaa.
sounds kwamba hapo tuachie creative freedom.
Sasa kama anafanya kazi namna hiyo, najituma kama punda, kwani nisijipongeze nikipata nafasi?
Johnnie Walker hizo ni uzimwage mwage pale kama wewe unywe, lakini wanywa. Sio mchezo.
Watu wanatengeneza matukio, lakini brother, katikati ya tukio eti anatoa hit song ra.
Ehe. Eh.
Aya.
Ah, Baba.
Watu matukio wanapenda kuyasikiliza, lakini pia wanapenda na chakula cha ubongo.
Sasa watu wengi wanaogopa kutoa wimbo katikati, yani kama wimbo wake wa mwisho katoa katikati, sitataja matukio, yani matukio yalikuwa hivi, wasanii wengi waka mute.
Kabisa. Ni kibao. Wakaogopa.
Brother, yani anajiamini eti ra.
Umo umo.
Unajua hiyo confidence niliipata kwa sababu mara nyingi nikiwa nataka kuachia ngoma huwaga sipewi nafasi. Lazima vitu vije. Kwa hiyo ndio imenitengeneza nimekuwa jeuri.
Kama kwenye ile hakuna matata ile. Umeachia chupa yako kale watu wakapandishia juu kwa juu.
Ndo kaida yake, ndio maana nikasema hivi fundi wake yuko.
Yaani mara zote hata nyuma huko, yani mara nyingi, yani siwezi unaweza nipanga ratiba yangu kutoa ngoma hiyo wiki. Wewe sisi kusema kwetu tunapenda masuala ya YouTube si na nini na nini, mambo trendy.
Sasa. Sasa.
Hatuwezi kusema kwamba hatupendi, tunapenda. Kwa hiyo unakuta kuna wiki fulani unakuta labda bwana mbona trend imekaa ile nyimbo fulani haina nguvu ile pale sio kali.
Sasa.
Ukitoa wewe wiki hiyo, vinakuja vigongo.
Oho.
Mazu kuna tukio gani? Mazu kuna nyimbo ya nani? Ndio sasa. Kwa hiyo yani ndio nimekuwa hivyo. Mwisho siku imenitengeneza naona kama hakuna kikubwa.
Okay.
Naondoka tu.
Nice.
Haya tutaongelea rafiki yangu, fundi wako.
Yeah.
Yaani Marioo anajiamini, nyinyi hamwezi kujua. Yaani mimi naomba niongelee leo hii hapa. Yaani hata kama kuna World Cup, Marioo anatoa wimbo eti.
Africa Cup finali. Yeah,
Finali hapo eti anatoa wimbo. Yaani yeye ajali.
Oh, that's very hivi nikwambia master wewe uji define kwa maneno kadhaa, who's master? Yeah. Nataka define kwa maneno kadhaa, who's master?
Ni kijana fulani tu alikuwa ana vision, ana ndoto. Wazazi wake kasoro mamangu hakumsupport, babangu hakunisupports, unajua kipindi kile.
Okay.
Basi tu ndo hiyo tu. Sema ni bahati tu.
True.
Kwa sababu kwa hiyo Master ni mtu ambaye alikuwa na ndoto fulani kwamba mimi, unajua mimi nilivyoanza, mimi P Funk tumchukulie Bonnie Love. Bonnie Love alikuwa kabla yetu sisi.
Okay.
Kulikuwa hata hamna FM station. Hivi vijana wanaelewa hali ilivyokuwa ngumu.
Wow.
Kwa hiyo hata kazi ambazo unatengeneza hamna platform ya nyinyi kupeleka hiyo kazi ili wananchi wasikilize. Kulikuwa kuna RTD tu ambayo ilikuwa ni short wave.
Okay.
Watu wanajua FM, wanajua FM, hawajui ile short wave.
Radio Tanzania.
Short wave ilikuwa tu RTD. Na RTD walikuwa hawezi kupiga miziki ya kizazi kipya, walikuwa wanasema ni mziki wa
Muziki wa kihuni.
Kikihuni.
kihuni.
Oh.
Maana kwa hiyo hata babangu, unajua 96 mimi namaliza chuo kikuu City University of London. Alafu narudi huku. Babangu akaniambia, yani umekuja kurekodi hawa vijana wanaovaa suruali chini ya makalio kwenye container hapa, yani mimi nimekulipia, umenielewa ile? So Master J ni kijana fulani hivi, yani kulikuwa hamna hope, lakini nilikuwa naona kuna, because nilikuwa niko kule kwa wenzetu, nilikuwa naona kabisa kwamba this market inaweza kwenda kule.
Kwenda nyumbani.
Kwa hiyo nilipambana tu, ingawa vijana wa Bukube na walaani sana vijana wa Bukube hawajui yote haya. Hawajui yote kwa sababu kabla vijana kama Marioo na kina Rayvanny na kina Diamond wote, unajua hawa sasa ndo lile gorofa wanapandisha first floor, second floor, fifth floor.
Sawa.
Yani sasa hivi wako 100, 200 floor.
Sawa. Sawa.
Lakini sisi ndo tuliweka foundation. Lakini kila ukitaja jina Master J wanakumbuka tu ile show ile.
Foundation. Sawa.
Unaelewa, wanakumbuka tu show fulani ambayo inatafuta vipaji
Sawa sawa.
na kwamba kuna mtu fulani akufanya vizuri, lakini ukampa no, lakini sasa hivi anafanya vizuri. Yani mimi brand yangu imekuwa hiyo.
Hiyo.
So at the end of the day, wale ambao wanajua, they know. Mi nafurahi kuona kwamba vijana sasa hivi they're taking this game to the next level, kwa sababu sisi tulifanya part yetu. Wazungu wanasema we did our part. Vijana sasa hivi they're doing their part.
Doing that part.
Hawa Bukube ambao hawaelewi soko la muziki, acha wanijaji tu. So I think nimekujibu hapo.
I love that. Nataka pia uniambie kitu kimoja. Tulikuwa tunasikiaga story zamani watu wakiingia studio, sio una record in one take tu. Hisi vijana wa sasa hivi wangeweza hiyo shughuli?
Hawezi, hawezi.
Eh? Ah, Marioo anashindwa kupiga one take.
Mtaalam si yuko hapa? Yani vijana wa siku hizi wakija studio wanakuja na gari la milioni 400. Sawa, tuanze hapo. Ana warembo kama saba, ananukia. Kwa hiyo akija, yani akienda pale, sijui tuseme producer wote, "E bwana, vipi? Ai bwana, ele yani inaanza ti ti ti, four bars, tunaita four bar, anaelewa four bars, atasema "Eh bwana,
No my
hiyo no marafiki yangu, four bars. Sasa sikiliza, nakuja next week, nakuja kumalizia." Lakini kipindi hicho ilikuwa lazima ufanye mwanzo mwanzo mpaka mwisho, na mtu ambaye alikuwa anaweza kufanya take mwanzo mpaka mwisho ni AY.
Mwanzo mpaka mwisho. Okay.
No, no.
Naomba nimpe
Nice.
Maua yake.
Shout outs kwa AY.
kuna wasanii yani kati ya wasanii ambao walikuwa hawaungiungi, naomba nimpe heshima yake AY na Lady Jaydee.
Lady Jaydee.
Lady Jaydee kabisa. Sasa wasanii wa sasa hivi wanakuja ndo anasema na magari yao milioni 200, 400, ananukia perfume. Yani hiyo four bars, unajua four bars watu waelewi four bars inakuwa hivi ti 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 ti, yani kamaliza, akwambia mwanangu wewe kali hiyo asiatabisha.
Ana chupa zake za Black Label kama zote kwenye gari na watoto wa kutosha. Kamaliza.
Ah, inawezekana, lakini mimi nitakwambia kweli. Mimi hapa nikiwa na rekodi na nyimbo yote ambayo imewahi kuwa hit ni nyimbo ambazo nimerekodi siku hiyo nimemaliza.
Sasa.
Kwa sababu vibe yangu nani inakuwa ina muendelezo.
Sasa.
Kienda kuzidi kufanya lakini sio one take kama anasema master. Kwamba eti nimeingia mpaka mwisho nimemaliza. Ah, hapana.
Noma sana.
Hapana, kwa sababu siku hizi sisi hatufanyi kama zamani walivyokuwa wanafanya, labda wana madaftari wameandika au nini.
True say.
Naelewa vizuri.
True say.
Yes sir. Ah, siku hizi unacheza na simu tu au freestyle?
Ah, mimi hapa mimi siandiki kabisa.
Au uandiki kabisa?
Mimi labda naandika kipindi ambacho nataka sasa zile lyrics nizitume ili ziwe kwenye mitandao, lakini mara nyingi nakuwa
Usiniambie.
Yeah, nice man.
Ah, that's talent.
Congratulations. That's that.
That's talent. Hiyo ni talent. Tofauti ni ndogo tu, ameongea ukweli.
Sawa sawa.
Ah, sasa hivi zamani ilikuwa lazima ukishatengeneza biti unampa msanii biti, anaenda kukaa nayo kama wiki 2, afu lazima aifanyie mazoezi, kwa sababu tulikuwa hatuna kompyuta.
Mbili.
Kweli.
Lazima tuongelee, unajua kulikuwa hamna kompyuta, kulikuwa hamna.
Miundombinu yani ya kufanya vitu viwe rahisi rahisi.
Kwa hiyo ukija tulikuwa tunarekodi kwenye 4 track, inaitwa 4 track. Kwa hiyo ni lazima ukafanye mazoezi, lakini sasa hivi kwa sababu una kompyuta unaweza ukarekodi tu kidogo, si unaelewa, una save, alafu anaweza kaendelea baadaye. Sio kwamba sisi tusingefanya kipindi kile,
Okay.
Sawa sawa.
tungekuwa tuna hiyo technology tungefanya vile vile, lakini kipindi kile ilikuwa ni analog, lazima ufanye moja kwa moja.
Kabisa. Moja kwa moja.
Yeah.
Aya, my brother.
Mimi nanitokea mara chache sana hiyo.
Yeah.
Nikienda studio nikimwambia producer labda hai nitarekodi kesho, kesho kutwa kuna mawili. Labda kweli sina vibe, nimechoka au beat sijalielewa.
Hujalielewa.
Lakini siwezi kuambia kwamba ai beat sio kali, nakwambia siku nyingine nitafanya au kesho, kesho kutwa. Yaani nikutana na kitu ambacho naamini kabisa yani hapa tunaondoka.
Ah, unamaliza.
Ah, siku hiyo hiyo. Hapo producer achoke.
Nakuelewa.
Unajua mimi ndo mmoja kati ya wasanii ambao producer ndo wanachoka.
Nakuelewa. Hiyo nakuelewa. Hiyo nakuelewa.
Na wakera wa producer.
Kwa nini? Kwa nini apendelewe?
Ah, mimi of course napenda sana muziki.
Okay.
Na sikio langu likishaniambia kwamba hii hapa ni kitu, ah, tunaondoka.
Namaliza siku hiyo hiyo.
Ah, tunamaliza. Na mimi ni moja kati ya wasanii ambao narekodi sana, ni mara nyingi. Kwa sababu mimi nikikaa siku mbili sijarekodi, kuna hali fulani nakuwa nayo hiyo.
I feel hivi.
Niko leo naumwa au vipi? Kumbe sijarekodi, naelewa vizuri. Kwa hiyo napenda sana kurekodi na nini.
Kwa hiyo stock yako ni mambo ya kutosha.
Ah, noma. Mimi nakwambia kweli wasanii wenzangu wa kizazi kipya wakijaga nyumbani bila kusikiza mawe. Ah, wakiondoka wanaondoka na stress.
Wanachoka wao.
Wanahadisi, napata taarifa wanahadisiana.
Lakini napenda sana kurekodi.
Sawa sawa.
Napenda sana kurekodi, yani ndo furaha yangu.
That's very
Mimi sometimes hata nikiwaga na stress nyingine labda za mahusiano au za nini au kuna kitu fulani kimenikera, yani nikiingia studio nimerekodi tu jiwe, stress yangu imeisha, yani moyo wangu unakuwa na amani.
Moyo wako unakuwa na amani. Safi kabisa. Ah, sasa mi nataka unielezee who's Marioo na utofauti wa Marioo na Omari.
Tofauti, okay. Omari ndo mimi. Of course naitwa Omari Ali Mwanga. Mimi bana ni kabila langu ni Mdengereko, watu wa Pwani.
Okay.
Na sasa hivi na miaka 26 sasa hivi.
Familia. Okay.
Mi ni kijana ambaye nimetokea mtaani katika wale vijana ambao walishindwa kuendelea na shule, lakini sio kwa matakwa yao, ni kwa sababu ya mazingira hayakuwa mazuri.
Sio kwa matakwa yao.
Unajua miundombinu, vitu vimeendelea sasa hivi, unaambiwa shule za kata ni watu wanasoma bure na nini, lakini imagine mimi pia tu bure yenyewe tu nilishindwa.
Wenyewe titi.
Sio bure kabisa, ina maana lazima counter book zile ununue, sio peni, uniforms na nini. Kwetu vituo pia vilishindikana. Kwa hiyo mimi ndo huyo kijana ambaye nimetoka mtaani, mazingira kwetu ni magumu, lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu ameniwekea hii karma ndani yangu
Music.
ya mziki. Lakini historia yangu imeendaenda kidogo, nilivyomalizana, nilivyoacha shule na nini, nikaingia gereji, piga piga spana pale miaka kama 3, then niko sawa, nikaanza hizi harakati za mziki.
Bwana, uko zako vizuri hapa.
Na tofauti ya Omari na Marioo nafikiri ni kamstari tu kama nyuzi.
Sawa sawa.
Mimi ndo huyu huyu, lakini na ni mara chache sana kuwa Marioo kuliko kuwa Omari katika maisha yangu. Washikaji zangu wanaonizunguka wananijua.
Okay.
Tofauti ni kwamba tu nikiwa katika majukumu ya kazi ya Marioo basi naitumikia jina vizuri, na nikiwa natakiwa kuwa Omari basi nakuwa Omari.
Marioo. Unakuwa Omari.
Yes.
Sawa ndugu zangu, mi nataka mnipe kumbukumbu zenu za utoto ambazo zina connect na maisha yenu ya mziki, ambao labda kuna kumbukumbu ambayo iliwagusa mpaka ime connect hadi leo hii bado still ina connect na mziki wenu. Ni brother hapa.
Ngoja anze Marioo kwa sababu mimi hata sikumbuki.
Anza Marioo.
Najaribu kukumbuka. Mimi of course nimekuwa nimeishi katika hayo maisha yani. Hata darasani mimi ndio nilikuwa msanii. Kwamba msanii, msanii, msanii.
Okay.
Sijui watu walikuwa wanaona nini, lakini walikuwa wanaonekana tu msanii toka darasani na nini. Ila kumbukumbu ambayo inaendelea mpaka sasa kwenye kichwa changu inaweza kuwa tofauti na ambavyo umeniuliza.
Sawa sawa.
Lakini sijui kwa nini nilikuwaga napendaga mziki nini, nasikiliza mziki toka zamani. Lakini sijui kwa nini nilikuwa naona kama ni vitu ambavyo naweza kuvifanya.
Okay.
Japokuwa sijawahi, sijaingia, sijui studio ikoje, sijui nini. Yaani nilikuwa naona mbona kama hiki kitu naweza kufanya. Nikisema mbona kidogo, lakini sio kidogo, simaanishi kwamba vitu vidogo vilikuwa vinafanyika. Lakini nilikuwa nahisi kama ni kitu ambacho nakimudu. Ndio hali ambayo mpaka sasa hivi yani natembea nayo.
Sawa sawa.
Ndio maana unakuta mimi hata kwenye page yangu Instagram hamna kitu ambacho nimekipin. Kwa sababu mimi kitu nikishakifanya tunaona hiki kitu nimekiweza, nimekimaliza, ni kidogo na face changamoto nyingine.
Okay. Wakati unakuwa like nani ambaye ulikuwa ukimwangalia na kuvutia sana kufanya music?
Wako wengi.
Okay.
Nitataja kama watatu. Aslay alikuwa ananivutia kutokana na umri wake. Kwa hiyo nilikuwa napata ile inspiration yake kwamba bana yule mbona kaweza afu mdogo.
Yankee mwenzako yani.
Lakini mtu kama Diamond nilikuwa namsikiliza sana, namwangalia. Nilikuwa napenda muziki wake ule kwa sababu mimi pia napenda kuimba imba. Kwa hiyo nilikuwa napenda muziki wake, unaelewa ile mikogo na nini. Lakini pia Baraka the Prince nilikuwa napenda namna ambavyo alikuwa anaimba kwa hisia.
Back the Prince.
Zile nyimbo za kuumizwa na nini na nini. Kwa hiyo hao ndio watu watatu ambao nilikuwa nawasikiliza sana.
Unasikiza sana. Mzee wetu sasa turudi hapo kwenye ile kumbukumbu lako ile. Mbona umelishikia tawa? Yaani mzee mpaka umewaza ukijana unauliza swali la miaka mingi sana huko, hata memories zimepungua kabisa.
Kwa sababu mimi mzee, kwa hiyo inabidi nifikirie nyuma zaidi. Kwenye upande wa, kwa sababu mimi nilikuwa ni producer.
Sasa
Kwa hiyo mwisho wa siku watu ambao walini influence, lakini sana sana ilikuwa ni Dr.
ulikotoka.
Dre. Kwa sababu ukiongelea mimi unaongelea kwamba safari yangu ilianza 93.
Dr. Dre. Wow.
Watoto wa Bukube.
Marioo hajazaliwa.
Bado.
Wazazi wenu ndo walikuwa wanazaliwa, umenielewa? So safari yangu ilianzia zamani kidogo.
Kwa sababu by the time mimi namaliza chuo kikuu ilikuwa mwaka 1996. Umenielewa? Mpaka na nilivyomaliza tu mtihani, yani nilifanya mtihani wa chuo kikuu leo London, kesho nimepanda ndege nimerudi Tanzania. Mi maisha ya kule yalinishinda, mi nilikuwa siwezi kabisa maisha ya kule.
Tanzania. Mambo yamenyoka sana au nini yani?
No, it was racist. Unajua watu sasa hivi mnaenda kule mazingira ni tofauti na kipindi kile, kipindi kile.
Yamebadilika kidogo. Okay.
Kwa hiyo watu ambao walini influence mi naomba nimpe credit Dr.
Dr.
Dre.
Dre.
Na nilivyorudi hapa, mtu wa kwanza ambaye nilikutana naye ni Taira, anaitwa P Funk. Pole brother.
Sijasikia.
Hajasikia, usisikie. Mi nilivyorudi Tanzania, kwa sababu at that time producer number one, producer ambaye ndo alikuwa yani Tanzania nzima anaitikisha ni Bonny Love. Our godfather. Kwa sisi producers, godfather ni Bonny Love.
Mawingu Studios. Okay.
Kwa sababu Bonny Love alikuwepo kabla ya mimi. Watu wengi wanamuongelea kuhusu P-Funk na mimi. Naomba usimuongelee. Mika ni mzungu ambaye alikuja baadaye.
Okay.
Mambo ya kumchanganya Mika na P-Funk na mimi, Bukube, mnatukuvunjia sana heshima.
Vitu ni tofauti.
Kwa sababu Mika alikuja 2000.
Okay.
Mtu kama mimi na P-Funk tulianza huku mwaka 1992, 93, 94, umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo watu wengi kwa chuki zao ukishataja kwamba Master J au wanasema lakini kuna Mika, sasa unatuchanganya na Kinda. Yani Mika ni mdogo sana kwetu sisi.
Sawa sawa. Alikuja almost 7 8 years huko wakati nyie mshafanya shughuli zenu.
Baadaye ndo akatoka na ngoma ya kwanza ya Dully Sykes. Una ngoma ya kwanza
Ngoma gani? Julieta au? Ah.
ndo yani huko tunaenda 2000 and 2000, 2001.
Okay.
Kwa hiyo kwa ufupi mimi ndo maana nasema kwamba watu ambaye ilikuwa ni Dr. Dre, alafu kwa Tanzania ilikuwa ni Bonny Love. Bonny Love sisi tulikuwa yani ilikuwa ni Mungu, Bonny Love afu mama yangu na yani wazazi wangu. Bonny, yani Bonny alikuwa, kwa sababu Bonny was not just a producer, alikuwa vile vile DJ.
I see.
Kwa hiyo matamasha mengi tulikuwa tukienda yale ya kurusha nani kipindi kile ilikuwa ni Bonny Love. Lakini kwangu mimi respect to Dr. Dre na Bonny Love, kujibu swali lako. Yeah.
Okay, I love that. Nataka Marioo atatuambia ngoma ambayo anaipenda bora kabisa kutoka kwako. Na wewe pia nataka uniambie, utupe ngoma ambayo ilikustress.
93.
Kuna ngoma bado alikuwa nawe kuisikiliza, ngoma ambayo watu kwenye kurekodi hivi ilikuwa yani ilikupa ugumu ugumu ukakasi, either vijana wako hawakulipa au walilipa lakini ukopo hawana shughuli. Unajua shangaa watu wamelipa lakini wakiingia pale kwenye booth mnaanza kuchoshana.
Hiyo ndo
Na sisi stori zako tunasikia zamani nyewe bana maproducer wawili mko wababe wababe sana, timua sana vijana wa watu.
sasa wasanii wenyewe walikuwa wababe, lakini anyway, ngoja nimwache kwanza Marioo aanze.
Sawa.
Ah, MJ bwana yametoka mawe bwana. Yametoka mawe sana. Hapa naweza kaombea hata ngoma 10.
Wewe ya kutosha.
Lakini kwa sababu umeniambia moja au mbili.
Au hata tatu tu.
Nilikuwa napenda sana. Okay, nilikuwa napenda sana ile miziki ya Wakali.
Ah, sasa hapo ipo sasa.
Ya mpaka sasa hivi nasikiliza sana. Ngoma kama tin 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 tin.
Yeah, nice.
Ah, unajua natamani kujua ulitumia program gani kupiga ile beat. Au ndo zamani sana?
Kwani ilikuwa mimi si majani tu.
Eh?
Kwani ilikuwa mimi brother? Watajua wenyewe kama wataedit, watajua wenyewe kama wataedit.
Ah, niite basi.
Yaani brother, zile zilikuwa feelings, nimekuelewa, zilikuwa tu ni feelings.
Ah, noma.
Ilikuwa ni feelings, feelings.
Sawa sawa.
Ah, zile ngoma za Wakali Kwanza karibia zote nazipenda.
Kiboko kabisa.
Ah, noma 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 sana.
Kiboko kabisa.
Noma sana.
Nice.
Na zile ndo zikamzalisha Makochari kwa sababu nikaja kuretire, Makochari nikampatia kijiti, sijawahi kujutia.
Marco Charlie. Sawa sawa. Jiti. Noma sana.
Ah, noma.
Yeah, sijawahi kujutia.
Very, very, very beautiful. Aha. Vipi hapo na wewe mzee wangu, tupe tukio lako moja lilokuchosha sana mzee wako wa studio.
Duli.
Duli.
Duli. Ah, yani jamani Duli. Duli.
Kuna kipindi nilichukua kama break hivi. Sawa.
Sasa.
Sijafanya mziki muda mrefu, nikamwacha nani, Makochari.
Sasa.
Nikataka kufanya albamu moja ya mwisho kabla sijastaafu. Unajua kuna kustaafu jamani, maproducer wa siku hizi mjifunze kustaafu tu. Muda wako ukifika achie. So nilikuwa nataka kufanya albamu moja ya mwisho, ilikuwa inaitwa Pamoja Ndani ya Game.
Okay. Okay.
Nilitaka tu nifanye nyimbo kama nifanye nyimbo 10, nichukue the best artist kipindi kile, nifanye nayo kazi, afu ndo ni retire.
Mm. Okay.
Sasa Mako alikuwa ameshaanza kupanda chati. Kupata wasanii wakubali kufanya ile album. Brother, nitawanika leo washenzi nyinyi. Wengine yani kuna wale ambao waliniambia, mtu kama Mheshimiwa Temba, tulifanya Side Mnyamwezi.
Sida mnyama.
Mm. Sida mnyama.
Yani so si respect to you. Yeye aliniambia tu kwamba bwana, out of respect mimi nitakuja kufanya huo wimbo, haina tatizo. Lakini kuna wasanii waliniambia hivi kwamba wewe umeshaisha, wewe mzee, wewe nani, amna, wewe una dili yote, tunataka hela. Nikawalipa hela milioni 5, milioni 10 kipindi kile.
Ah, no. A lot.
So
Walikuwa wananiambia kwamba hamna lolote. One of them was my best friend. He's my best friend. Akaniambia mimi nitakuja, lakini alitaka milioni 5, sijui milioni 10. Nikampa Duli. Siku hiyo akaja bwana, alikuwa na convertible. Duli alikuwa na hela jamani. Hao wastaarabu.
Mm.
Akaja na convertible ilikuwa ya green ile, ana watoto kama 4.
Eh, bwana eh.
Kila mtoto kabeba teddy bear, na yeye kama mwenyewe kabeba teddy bear.
Ah.
Jamani.
Mambo ni moto.
Kashuka kwenye gari, master, sina muda wa kupoteza. Na, yani hapa nakupa, akanipa timeline kabisa, something like half an hour. Na yeye mwenyewe kashika teddy bear.
Mm.
Kumbe teddy bear kitambo.
Kapuliza, akaniambia, nikamwambia brother unanukia, nimepuliza perfume 7.
Vijana siku hizi naona wanabeba mateddy bear ujue.
Perfume 7, mimi nilikuwa napuliza perfume hii. Ananukia.
Mr. Misifa tena.
Yaani Mr. Hey.
Ah.
Brother, alikuwa ananukia. Akaja akaingia akasikiliza, akaja pale. Akasikiliza beat ambayo nilitengeneza, naomba nimpe heshima yake.
Sasa.
Akasema, hebu hii beat ngoja nifanye, nataka iende hivi na iende, na yeye mwenyewe aliproduce
Nice.
Okay.
Dhahabu.
Da, sema ni bonge moja la beat.
Akasema ndo tukapata ile dunka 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 na tena na na tena na.
Ah, no.
Yeah, sasa ile ilikuwa yani ile beat yeye ananiambia master nataka iende hivi.
Ah, ah, eh.
So he is a co-producer kwenye
Okay.
Oh, nice.
ule wimbo. Me I give respect where it was. Tukapiga ile peshe. Sasa nikamwambia haya tuingize vocals. Nilikuwa na nusu saa. Alafu si unajua warembo wako nyuma wako, oh my God, it's so hot in here. Hamna AC. Sasa mic siko hivi.
Eh.
Yani yule, yani Duli leo nakuanika. Ali alikuwa so hot at that time. Akaniambia master time zile. Sasa mic iko hapa, yeye anaangalia huko. Nikamwambia basi geuka, akaniambia master, hebu rekodi. Unajua ule wimbo alirekodi anaangalia huku, mic iko hapa.
Ah, ah.
Ukisikiliza zile vocals sasa wewe unajua, ukisikiliza zile vocals unaona kama vile kuna reverb fulani hivi.
Mwangufano wa chumba kabisa.
Yeah, I was recording more of the room than the direct sound kwa sababu alikuwa amemshika teddy bear, huku kulikuwa kuna shosti, huku kuna shosti. Alafu yeye anaangalia huku, basi wako tu wanaongea Kiingereza. Skrr, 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 skrr. Na kwene ma, oh, oh, oh.
Eh. Usijoma.
Yani, jamani.
Ah. Hapo ndo naamini sasa kwa nini Mr. Misifa.
Eh.
Umenielewa? Kwa hiyo yule ukimwita Mr.
Eh.
Misifa ni sawa tu, na alinitesa sita. Kwa hiyo kati ya events ambazo sitasahau kwenye mimi kurekodi ni Duli alivyonitenda kwenye ule wimbo.
Yes. Yeah.
Basi.
Na watoto wanne na matedi bear. Oh.
Ah, sema ile ngoma noma sana.
Eh. Kiboko kabisa.
Da, ile noma. Pia ipo katika listi yangu ya ngoma nazozipenda kutoka kwa Ah, noma sana.
Usiniambie.
Da, noma sana. Marioo, let's talk about wewe kwenye uthubutu wako. Kwa tunaongea mwanzo hapo na brother yetu.
Mm. Mm.
Kwa nini wewe unaweza likatokea jambo kubwa alafu wewe bado yani wewe unajiachia, unaachia tu vyuma?
Asante kwa kunisaidia.
Uogopagi mzee wangu kula za uso? Eh? Mzee utakula za uso siku uangukie pua.
Haogopi.
Hauogopi kijana huyu.
Haogopi. Yaani hata kama ni World Cup final.
Marioo anatoa si eti anatoa ngoma.
Yeye anaachia ngoma.
Unajua mimi nachoamini naamini kwamba yani watu wanataka chakula cha ubongo muda wowote.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sometimes yapo matukio ambayo hayahusiani na mziki kabisa.
Mm.
Watu watataka kusikiza umbea, wanataka kusikiza labda sijui umefumaniwa na nani, umemuoa nani, umefanya hivi, lakini mziki wanautaka muda wote, ukitoa watasikiliza. Na kuna muda mwingine pia kuna miziki inatoka ya watu wengine, lakini bado naona kuna gap sehemu, ndio maana siwezi kuogopa kuachia hiyo ngoma. Lakini hayo yote, huo ukomavu wote nimeupata kwa sababu mara nyingi ninapoachia ngoma lazima nikutane na matreni, lazima nikutane na watu, yani ajali lazima itokee, unaelewa vizuri.
Watu wanapandishia.
Kwa hiyo ile imenitengenezea confidence hii ambayo niko nayo.
Mm.
Nikitaka kutoa kitu changu itabidi nitoe, unaelewa. Na sio kama eti kuna watu labda siwaheshimu au disrespectful, hapana.
Mm.
Ni kwa sababu ndo nafasi yangu na ndo kazi yangu, inabidi nifanye kwa wakati.
Mm.
Ingekuwa yani inabidi nisubiri mtu atoe amalize ndo nitoe mimi, na kwa sio kweli. Kama ngumi unambizia mwenzako, naelewa vizuri, kama kapiga umekwepa, piga KO hapo hapo.
Hapo hapo.
Yeah, ndio kitu ambacho kinafanyika, lakini sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
Yeah, ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Love that. Hiyo ni confidence ya kutosha kabisa hiyo.
Yeah. Yeah.
Master, tuongelee vijana wetu hao sasa hivi mziki wao umejaa kiki. Unahisi zile kiki zinawasaidia kufika sehemu fulani? Au unaona tu zinawachosha, eh? Au ndo kwa sababu tu ndo trend, sababu ndo
Basi anacheka
Inabidi nicheke kwanza.
trend, basi inabidi tu wote wapite na kiki.
Kuna wasanii kwa mtazamo wangu, huu ni mtazamo wangu, sio kwamba eti ndo blueprint.
Mm.
Kuna wasanii ambao wanafanya mziki wanategemea kiki, lakini kuna wasanii ambao good, yani kazi ambao wanaifanya wanaitegemea tu kazi ambayo wanaifanya.
Mm. Mm. Okay.
Mmojawapo naweza nikasema ni Mbosso.
Mm.
I'm glad kwamba the other person ni huyu hapa. Yani yeye hategemei kwamba eti niseme sijui oh niko na dem fulani, sijui nimefanya hivi nimefanya hivi afu ndo atoe wimbo.
Nashukuru.
Ndio maana mimi nasemaje huyu kuna baadaye tutaongea, lakini
Mm. Mm.
Wanataka kuuliza kuhusu mganga.
fundi wake mimi nimesema fundi. Umeelewa?
Mganga kanipa makabila, mpigie simu kuuliza katokea wapi.
Kuna watu wanafanya tu kazi na wanatoa kazi kama kazi, sio kwamba eti wanatengeneza tukio alafu ndo watoe kazi.
Bwana we. Mm. Kazi.
One of the few ambayo naweza nikasema ambao wanatoa kazi hawategemei kiki ni Mbosso na Marioo, kwa mtazamo wangu mimi hapa.
Mm. Marioo. Mm.
Lakini hao wengine waliobaki hawa, yani lazima oh, sijui yuko na dem fulani, sijui kwamba sijui umefumaniwa, sijui umefanya nini, yani lakini ni strategy ya biashara.
Mm. Biashara zinakuwa nyingi sana. Yeah.
Lakini mimi nasema kwamba hawa wawili ambao nimewataja na waheshimu sana. Ndio maana hata hii interview nimekuja kwa sababu he's somebody that I
Sawa sawa.
Ah,
respect.
Sawa sawa.
Lakini mngeniambia kwamba kuna mtu hapa wa kiki nije leo hapa,
nashukuru mzee wangu, asante.
Mm.
ningeendelea kula ugali wangu na matembele nyumbani.
Kwa nini wa kike, my brother? Kwa nini wa Wa kike?
Mi kiki, mi nachosema, nimesema kiki, kiki.
Okay. Yeah, okay.
Yeah.
Lakini yani I love the fact kwamba kuna watu ambao, ndio maana mimi huyu hapa nikamuuliza hivi, watu hawajui off air, bana fundi wako vipi?
Mm. Mm. Mm.
Haogopi, umeelewa? Haogopi.
Sasa.
Kuwe kuna mpira, sijui kuna msanii katoa kiki fulani, sijui kwamba kuna World Cup final, sijui kwamba sijui kuna issue yoyote au yani hata uchaguzi huyu atatoa wimbo.
Yeyote.
Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Yaani mara nyingi matukio nayaona kabisa haya matukio kwa hii product inayopeleka bado ni mepesi.
Mm. Okay.
Yes. Kwa sometimes hata baada ya kutoa ile unakuta kuna watu wanaweza sielewe siku ya kwanza, siku ya pili, lakini naambia nyinyi subirini.
Mm. Okay.
Inakuwaga hivyo.
Okay.
Ya, na unajua hii swala la nini, mimi nilikaa nikafikiria haya mambo ya kiki na nini, nikaja kugundua ni vitu ambavyo vinatesa pia na vinahitaji gharama, yani investment nyingine inabidi uifanye.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu kiki nazo kila siku kileta hiyo hiyo haiwezekani. Lazima ubadilishe, utumie pesa kufanya hivyo na nini na nini. Na hivi vitu vimekuja kutokana na watu waliokuwa na lead mchongo. Kipindi hiko ndo akatengeneza kuwa ni mchongo kwamba inabidi vitu vifanyike hivi.
Mm.
So kama tunaona sisi ni kitu ambacho hatuwezi kukihandle au sio kitu kizuri, kwa sababu pia tunapewa sikio na macho kwa sasa hivi, inabidi tubadilishe pia hiyo iende njia nyingine ya pili. Ndio maana tunaweza kutengeneza vitu vyetu hivi, watu wengine wanakuja waone kwamba oh, kumbe inawezekana kufanyika hivi. Hivyo tu.
Una sustain vipi sasa wewe na wewe sio mtu wa kiki kiki, na sasa hivi yani kiki ndo mpango mzima?
Ah, si unaona nipo bro, toka 2018 nimetoa da kugumu mpaka leo nipo na sijawahi kutengeneza kiki yoyote ambayo kwamba hii ni kiki.
Naelewa. Kwa hiyo nafanya mziki wangu kwa mawazo ambayo niko nayo kwenye kichwa changu na taaluma Mungu ananipa. Namuomba Mungu, kazi zinaenda.
Let's talk about the Godson, the album yenyewe.
The Godson the album. Kwanza nashukuru imekuwa ni album ina mafanikio makubwa. Japokuwa sijaweza kuvunja rekodi ya ile albamu yangu ya nyuma iliyopita. Kwa sababu ile albamu yangu ya nyuma iliyopita The Kid You Know haijavunja rekodi na albamu yoyote kwa kipindi hiki hapa mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa
Congratulations.
Nice.
mmoja bado na struggle kupigana nayo hiyo.
Nice.
Lakini imekuwa na mafanikio makubwa, unaweza kuona ni album ambayo iko na hits nyingi zaidi. Na sasa hivi tunatoa deluxe edition yake na ilitakiwa nitoe ngoma 6.
Okay.
Yaani baada ya ile package ya album ya ngoma 16 si 17, itakuwa nitoe nyingine 6 ba kwa pamoja. Sasa kwa sababu ile album imekuwa na mawe mengi, kuna ngoma watu wananidai, unaelewa, na siwezi kupata muda wa kuzipromote kwa sababu vitu vingine inabidi viendelee. Ndio maana nikasema hii deluxe yangu hii inabidi nitoe ngoma moja moja. Kwa japokuwa mimi ratiba yangu kutoa kazi naweza kutoa ngoma nikakaa nakaa zaidi ya miezi 3 au 4 ndio nitoe ngoma nyingine.
Okay.
Lakini katika hiyo miezi 3 au 4 naangalia hii future ya huu wimbo ikoje. Kama ndio imeshamaliza naendelea na nyingine, au kama bado inaweza kutoka nje zaidi basi naendelea kuipush. Kwa hiyo kwa ratiba ya hii deluxe edition itabidi nitoe ngoma kwa baada ya kila mwezi mmoja na nusu ili ziweze kutimia hizo ngoma zote.
Okay.
Kisheria itakiwa nitoe zote kwa pamoja, ila mimi ndo nikaomba kwa sababu naamini hiyo 6 hizo ngoma zote ni hit.
The hit.
Lakini nikizitoa kwa pamoja naweza zikahiti 2 au 3. Lakini kwa hivyo nilivyofanya, kwa sababu nimetoa wimbo unaitwa Tete, umekuwa hit. Nimetoa wimbo unaitwa Haha, noma kabisa sasa hivi.
Noma kabisa.
Nimetoa sasa hivi kuna wimbo unaitwa Mvua na wenyewe umeshaanza kublow up.
Mvua.
Kwa hiyo ningezitoka pamoja hizo watu wangechagua maybe labda mimi bwana Mvua ndio ingekuwa hiyo hiyo.
Hivi Master Marioo akikuomba siku akurudishe studio gongee ngoma vipi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Haujatamani kurudi tena kwenye music?
Hapana.
Yaani mzee ndo usha retire kabisa. Kwa nini bana?
Kwa sababu kila mtu ana wakati wake. Unaona kama yeye shughuli anayoifanya sasa hivi ni muda wake, yeye anachangia. Sasa 30 years from today mnataka bado afanye mambo haya eti?
Haiwezekani.
Lakini sasa kwa producer unaweza uka bless tu mkono fulani.
Hapana, Dr. Dre mwenyewe hajatoa, kuna album gani ile hajaitoa mpaka leo, atakula za uso. Kuna muda, sikiliza, kuna muda unafika mchango wako unatosha, wewe kaa pembeni, kuna wengine watakuja watachangia. Lakini kama una njaa, issue ambayo inawasumbua watu wengi sio tu kwenye music, hata kwenye sports, ni kwamba ile kwamba ni njaa. Sasa sina njaa mimi ya kurudi. Mziki ulishanitengenezea platform na capital ambayo nimesha na biashara zangu mimi nyingine sasa hivi.
Yeah.
Sihitaji kurudi. Ukiona mtu anarudi huko afu nakula za uso, yani ni njaa.
Noma sana.
Tuongee tu kweli, ni njaa. Ulishafanya yako, wanakushukuru, you're a legend, just leave it alone. Sijui kama wewe una mtazamo, sio tu kwenye mziki, hata kwenye sports. Michael Jordan, unakumbuka alishastaafu vizuri vizuri kabisa na heshima zake. Sijui mashetani gani alikuwa nayo huko, akarudi watoto wakawa wanampa hizi danki hizi.
Sasa akatia mbwembwe.
Mike Tyson vipi?
Mike Tyson vipi?
Ewa, sasa.
Lakini mwisho wa siku tunarudi kwamba ni njaa. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mi ni Mchaga. Ukinipa milioni 1 leo, ukinipa miaka 5 utakuta milioni 1.
Sasa.
So I'm good na sitawahi kutaka kurudi, na napenda kuona kwamba vijana wao that platform ambayo tuliitengeneza sisi, the foundation, they are building upon it. Ndio inatakiwa kuwa hivyo brother.
Okay.
Baadaye tunakushukuru kwa mchango wako mzee wetu, umetufungulia njia vizuri.
Nashukuru sana brother. Nashukuru sana.
Sisi tunaendelea
Kwa hiyo mimi sitarudi hata siku, sina njaa hiyo.
Bado usije ukatengua kauli brother.
Mimi njaa gani?
Mambo ya mitandao haya yanakuwaga milele.
Uzuri ni kwamba kabila langu ndo halitaruhusu.
Aha.
Kwa yani mimi bwana ukinipa, ndo maana nakwambiaje, Mchaga ukimpa milioni 1 leo, mpe miaka hii, it's a B.
5. Okay.
So no, sirudi.
Master, unahisi tuna ukosefu wa managers wazuri katika kupush au kuupa thamani mziki wetu? Before Marioo hajatupa kwa sababu yeye ndio kwenye industry sasa hivi. Lakini wewe ambao uliotengeneza foundation ile, wewe unaonaje hilo?
Yeye ndo atajibu vizuri zaidi.
Leo mzee kama hutaki kufunguka kabisa. Mzee leo anaonea watu huruma.
Mimi naongea kitu kimoja watu wengi hawapendi kukisikia.
Okay.
No.
Haianzi tu kwenye managers, inaanza tu kwenye nyuma.
Okay.
Mtu ambaye ni visionary na ni producer kwenye kazi zake zote ni msanii siku hizi.
Sawa.
Watu wameshindwa kuelewa kwamba there was a time ambako P-Funk, Bonny Love, Mika Mwamba, Master J ndo producers. Sasa hivi he's the producer.
Akienda hapa mbeba.
Mi naongeaga kitu kimoja hawapendi na walinitukana sana, lakini eventually hata Stukizi alikuja atukaona, "You're a beat maker." Nilimwambia kabisa, "You guys siku hizi you're a beat maker."
Okay. So my producer and my beat maker.
Sio kwamba ni unamshushia mtu heshima, kwa sababu kwenye mapato si bado ana cha kwake.
Yeah.
Sasa.
Ana cha kwake, lakini a producer ni mtu ambaye ana vision na anasimamia project nzima. Kwa hiyo zamani ilikuwa kwamba ukienda kwa P-Funk, umeona? Hiyo ndo anasema, "Ah, mwana, njoo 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 na beat fulani hivi.
Okay.
Wimbo fulani," yeye ndo anasema kwamba tufanye hii hapa. Afu hii ndo tutatoa. Afu you get it?
Yeah.
Who does that sasa hivi? Si wewe?
Yeah, kweli.
Kuna mtu wewe anakufanyia hiyo kazi?
Hapana.
Huyo mzee wangu siku hizi
Ngoja, yani watu waelewe kwamba producer hagusi piano, hagusi keyboard, hagusi gitaa, hagusi kitu chochote. Producer ni mtu ambaye anasimamia vision ya project.
Okay. Nimekuelewa hapo. Lakini siku hizi Marioo.
Siku watu wakielewa what the meaning of a producer is, wataacha kuwaita beatmakers producers. Yule sio producer, yule ni beatmaker. Ndio maana Marioo sasa hivi anaweza akasema kwamba, "Ah, sasa inabidi nitoe ngoma fulani hivi." Anaweza akasema bana, kwa producer fulani, seme kwamba anaitwa KJ. "Eh, bwana, embu fungua laptop nisikilize beat." Ah, Marioo atasema na hiyo hapana.
Yeah.
Ah, hiyo hapana bana. Eh, hiyo weka pembeni hiyo. Hiyo hapana. Si ndio mnavyo? Hiyo hapana.
Nafanya hivyo.
Pata hiyo. So, by the time akimaliza anaweza kuwa na 10 beats. He's producing.
Okay.
That's what he's doing.
Ah, basi kama hivyo mimi ni producer ngoma zangu zote.
Unaona sasa? Siku hata hao wakijua kwamba at the end of the day, ndio maana watu walikuwa watoto wa Bukube.
Watoto wa Bukube.
Yaani huyu mzee aende Rombo akalime, ajui maana ya producer. Producers wa sasa hivi wote, mi naongea hii hapa, naomba muirushe.
Sasa.
Producers wa siku hizi ni wasanii.
Okay.
Sema wanafuataga beat makers kwenda kuchagua beats.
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 Okay.
But at the end of the day, wewe ndo producer. Wewe si ndo unaamua ngoma gani inatoka.
Chakula cha ubongo hiyo.
Wewe si ndo unaamua beat gani unaichagua.
Naimbia, yeah.
That's producing. Ndo hiyo ni kazi ambayo mimi na P-Funk na kina Boni na kina Mika tulikuwa tunafanya kipindi kile ambayo sasa hivi hawafanyi. Ndio maana sasa hivi ukienda kwa beatmaker si anafungua laptop, unasikiliza.
Yeah.
Sasa.
You get it?
Sasa.
Yani hiyo elimu I wish they would understand, kwa sababu sasa hawa sasa hivi they have all the power. Wewe ni beatmaker, nguvu huna. Yani huyu ndo ana nguvu sasa hivi msanii, kwa sababu he's the producer. As the producer hata kwenye ya zinaitwa zile nini royalties,
Producer.
Kwenye road, yeah.
wewe ndo una nani percentage kubwa, kwa sababu huyu beatmaker wewe ukiamua unaweza kumpa wa Ulaya anapata 4%.
Sasa.
Okay, 4%.
Hey, ni mashangaa mnawapaga 50% hapa Bongo.
Sana.
Bisha.
Kweli.
Unaona sasa kitu wanachokifanya hapa. So anyway, mi nataka tu kusema kwamba mimi watoto wa Bukube wamenitukana sana, lakini lengo langu ilikuwa kwamba beatmakers go back to being producers. Umeelewa?
Sasa.
Kwa sababu hawa wanakuja tu wanasema fungua laptop, wanasikiliza wao na wanachagua. He's the producer. Where's your power? Wakaanza kukasirika, lakini sasa hivi wameanza kuelewa.
Kuelewa.
Lakini master, ile ya producer labda, okay, beatmaker amekuja kama wanavyomuita, amekuja na mtu wa keys, amekuja na guitarist, amekuja na bassist kutengeneza muziki.
Sawa. Very good question.
Yule ni nani?
Session musician. Au unawalipa tu. Sasa ndo hiyo sasa. Nimempe Marioo, asante kwa kuuliza swali. Unajua session musician sisi alikuwa nani? Bizman.
Yeah.
Ndio maana watu wengi wako busy kwamba lakini Bizman ndo alikuwa producer. Bizman hajawahi kuwa producer kwenye beat ya P-Funk wala Master J wala Enrico Soundcrafters wala nani huyu, Mika.
Okay.
Mika.
Yule ni mtu ambaye unamuita. Unajua kwa nini unamuita session musician?
Kwa sababu wewe kuna kitu unakisikia kichwani.
Kichwani.
Lakini kukipiga wewe, kwa sababu wewe sio pianist, yani sio keyboardist mkali, unaambia bwana bize njoo njoo. Yani nasikia kuna kitu kinaita tere, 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 tere. Yani yeye akishasikia unamwambia ah, sio tonio, sio tere, no no, sio piano, usichukue piano. Ah, hiyo hapo anapiga tena. Yani session inakuwa inaenda haraka, kwamba ukifanya na mimi tunaweza tukachukua masaa 6,
Okay.
Si
lakini yeye nikimwambia kwa mdomo akiplay session inaisha ndani ya saa.
kwa mdomo moja.
Okay.
Anaitwa session musician. Session musician akishaondoka pale unamlipa hamsa hiyo hapo.
Bana we.
Ndio maana wabongo yani I hope you'll air this. Ndio maana ndio ile swali uliouliza, wale wanaitwa session, yule ambaye the idea ilikuwa kichwani kwake ndo.
The producer.
Kwa hiyo hata wewe, hata kama upigi chombo chochote, unaweza kumwambia bwana njoo fulani, njoo fulani, njoo fulani, njoo fulani, nasikia kitu fulani kenda ile, aya, wewe hapo piga piga, wewe ndo producer.
Yeah. The producer.
Lakini hawa wakishamaliza kupiga kile kitu ambacho wewe ulikuwa nacho kichwani, unaambia shilingi ngapi?
Yeah.
Elfu, laki, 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 laki.
Chaki chaki.
Bwana asanteni, wanaondoka.
Imeisha hiyo.
Basi kama na hivyo, big shout out to na kuna brother yetu anaitwa James, ana shule za Tusime Tabata kule. Big hivi. Yes, kuna studio ilikuwa pale tulikuwa tunafanya na Aba pale Sinza. Kwa hiyo ndo alikuja nini ile chibonge ile. Ndio akawa anaelekeza. Basi ndio producer.
Lakini mlikuwa mnamuelekeza.
Yeye
Yeye ndo anaelekeza.
Ah, yeye ndo anaelekeza.
ndo kaja akasema bana na idea yangu hebu piga hii na hii na hii.
Basi huyo ndo producer.
Kuna mtu mmoja atapiga Blue Fatah. Anakujaga bana na idea na hii. Kwa hiyo ndo producer sasa.
Yani yule ambaye ana idea haki ndo ya kwake.
Okay.
Lakini kama wewe ulikuwa una idea ukamwambia mtu mwingine I execute, huyo ni session musician.
Musician.
Hana haki yoyote.
Bana.
Alikuwa na execute kitu ambacho kiko kwenye kichwa chako. Yani ndo maana nasema siku hizi wasanii hawa ndo maana wao ndo matajiri, maproducer. Naongea na nyinyi, ndo maana nyinyi ni maskini.
Kwa mfano sorry, project kama ile Hakuna Matata, beat yake tulivyoitengeneza na Zombie.
Mzee baba.
Tulitoka gym tukipita pale gym Mikocheni Plaza, kuna mzee anapiga kile kitu kile. Unaelewa? Kwa hiyo tukatoka gym tukaenda studio pale hapo Mikocheni kwa Kimambo. Zombie akapiga yale mapakasha na nini na nini na nini. Mimi nikamwambia hii beat okay, mwendo wake umekaa kama wa mapiano, lakini sitaki log drum humu ndani.
Okay.
Ili sound turudishe kuwa Bongo Flava. Kwa tukamuita mtu wa bass akapiga pale live. Tukamuita mzee yule naye akaingiza na vitu vingine vikaongezewa nini, ndio ikatoka ile project. Unasemaje kuhusu hiyo?
Lakini alielekezwa.
Yaani tushatengeneza mziki tukaita hao watu. Akaja na mtu wa kinanda akapiga. Akaja mtu wa bass akapiga.
Akapiga.
Akaja yule mzee akapiga ile ndo.
Ulimlipa?
Wote wamelipwa.
Fresh session musician.
Okay, kwa hiyo hao wanaokuja ndio session musician.
Hao ni session musician.
S2kizzy ambaye alikuwa anatengeneza mziki pale.
Huyo kidogo ongea naye.
Yaani niongee naye kivipi?
Sasa si
Yeye ni nani anakuwa?
ulisema kwamba alipiga sijui drums, percussion nini na nini. Sasa hizo ni intellectual property zake, si unaelewa?
Yeah.
Ndio maana nasema yani wewe mwisho wa siku kwenye ownership ya hiyo kazi unatakiwa kuongea wewe na S2kizzy basi, na ni makubaliano yenu, ndio ile inaitwa split sheet, unaelewa ile?
Aha. Aha. Nakuelewa. Let's say ni yeah.
Sasa.
Ni wewe tu na wale wengine wale walishakuja wakapiga, washalipwa, wameondoka. Session wao hawana haki yote.
Okay. Oh, nakuelewa. Sasa kwa mfano, mfano S2kizzy ufanyaji wake wa kazi kwa sasa hivi. Akitaka kufanya project atakuwa na mtu wa kinanda. Sometimes anaweza akatengeneza hivyo hata akiwa mwenyewe. Unaweza ukaenda pale ukaikuta beat. Lakini yeye anamuita mtu, bwana nataka unipige kinanda, kinanda hiki nataka upige hivi. Wote wanakuwa hawana idea yoyote. Mpiga bass hana idea hana melody yoyote. Mpiga kinanda hana hiyo kodi, hana chochote, hana chochote.
Sasa.
Mpiga hiyo gita sio acoustic hana melody yoyote. Yeye ndo anatoa kila kitu.
S2kizzy.
Yeye, lakini anashirikiana na hao watu.
S2kizzy.
Yes.
S2kizzy ndo mtu wa kudeal naye. Basi. Hao wengine ni session musician.
Okay, sasa kuzunguka.
Ndio maana nasema hata mimi na P-Funk sasa. Watu wengi wanaongea kwamba kwa nini hamumtaji Bizman? Bizman hajawahi Bizman kasha produce wimbo gani? Naomba yani leo nauliza swali La kizushi.
Mimi mwenzenu nasikitika sana.
Hawa ambao huo ni wimbo wake, huo ni wimbo wake. Mimi nasema wimbo ambaye yeye ka produce, yani yeye sasa amesimama kama producer. Hamna.
Hamna.
Nishakuelewa. Sasa nishakuelewa, sorry, kitu kimoja.
Umenielewa?
Nataka uniweke sawa hiki kitu kimoja. Kwa hiyo hiyo njia kuifanya si ujinga kwa producer.
No. No, kwa sababu Dre hata Dr. mimi naongea kwa enzi zangu. Kuna hawa sasa hivi mimi siwajui. Dr. Dre haja anaitwa Scott Koch sijui yule.
Skastoch.
Skastoche piga vinanda.
Pia sasa alipiga keyboard zote, sasa alipiga, na ukiangalia hata kwenye album pale ameandika produced by Dr. Dre, keyboards by Scott Koch.
Skastoch.
Basi iko sawa. Hata mimi pia nilikuwa najua labda unapingana na hiyo kitu, producers kushirikiana na watu wengine kupiga vyombo na nini.
No. No, lazima ushirikiane.
Basi uko sawa.
Hata yule marehemu
Na hata hivyo pia mimi naona that's why ndio maana hata Zombie ameweza kusustain kwenye game kwa sababu
Sasa anashirikiana na watu.
anashirikiana na watu, sio tu ile sina yake unaoisikiaga siku zote unaisikia ile ile au nini.
Yeah.
Unakuta watu wakija kupiga wana nini, anawalipa wanapiga sound nyingine, ndio maana ameweza kuwa muda mrefu kwenye game, yuko pale.
Anawalipa wanaondoka. Yes. Lakini idea za kwake.
Idea za kwake, mara nyingi idea za kwake kwenye beat ambazo anatengeneza, idea zinakuwa za kwake.
Sasa huyo ndo producer.
Labda kama naenda kama mimi nakuwa na wazo langu bana, Zombie tufanye hivi na hivi, lakini mara nyingi anaweza kuwa na idea zake, anakuwa anapiga, lakini anashirikiana na watu wengi.
Basi. Kwa hiyo kwenye split sheet inatakiwa kuwa wewe na Zombie.
Na Zombie basi.
Basi.
Au wengine yeye Zombie ndo adili nao yeye sasa.
Hao ni session musicians wameshalipwa.
Basi imekaa vizuri.
Hawana haki yote. Ndio hicho kitu sasa wana watu.
Kwa sababu hata mimi mara ya kwanza nenda South Africa kutengeneza Mama Amina, tulifanya session moja na mtu mmoja anaitwa Ton Dualdo ambaye alikuja akanitengenezea ile ngoma ya DX.
Okay.
Bahati nzuri DX tulitengeneza hapa hapa Bongo, nilimuita akaja hapa, akakaa nini hoteli nzuri, anakula zake pepe, akanitengenezea muziki, ndio hivyo kaja ukahiti.
Bana.
Alikuja jamaa na watu kibao. Mtu wa kinanda, kuna uba sio ujinga, ndo utendaji kazi wa kisasa hivi.
Sasa.
Kwa sababu watu wanakuwa na mawazo yao tofauti tofauti na nini, na analeta pia changamoto nyingine kwenye production.
Sema brother, sijui una maswali gani sasa? Lawama huyu hapa ndo anazo. Ama piano wewe ndo umeleta sasa. Kama ilikuwa kwenye maswali yako, kama sio sasa hivi baadaye no, mimi lawama nataka nimtupie huyu hapa, huyu hapa.
Baba Amina, sema Amina, Baba Amina katuletea majimbo yake au.
Umeelewa? Kwa sababu huyu mimi kwangu mimi huyu ndo nampa lawama. Kwa nini alileta?
Sasa ilivyo kile kitu kitakiwa kiwe hivi. Hata nisingekuwa mimi, angekuwa nani, yani ingekuwa tu hivi. Na mimi nauchukulia kama ni mziki wa Afrika. Sound yote inatoka Afrika ni mziki wetu. Unakuta hata hao wazungu ambao tunaona ndio international kwa wapi wapi, hawajui kama eti kuna Tanzania wapi wapi, wanajua tu kwamba hii ni Afrika. Mtu kutoka huku katoka Afrika. Kwa mimi sound yoyote ya Afrika ikiwa inafanya vizuri, naona hii sound ni Afrika. Na kwa sababu una uwezo wa kuingia katika hiyo mililimo tofauti tofauti, sawa, why not nisifanye? Kwa mimi niliona hii sound ni nzuri na lakini huwezi amini, mimi nilichokifanya ni kama Bongo Flava tu. Nimeongeza chachu. Kwa sababu ile beat ni ya mapiano imetokea South Africa, lakini mimi nimeimba Kiswahili, tena kile Kiswahili cha ndani. Unajua ile Mama Amina ipogo.
Huko situende.
Tena iko yani iko mtaani kabisa, unaelewa vizuri.
Huko hatuendi, huko hatuendi, huko hatuendi.
Kwa mimi nimechanganya tu ile traditional yetu, nimeingiza katika sound ya mapiano ya South Africa, ya Afrika.
South Africa.
Kwa hiyo ni sound ya Afrika tumeitengeneza pamoja.
Lakini unakubali kwamba wewe ndio ulikuwa watu wa kwanza.
Mimi yes, of course nilikuwa mtu wa kwanza kutengeneza sound.
Ndio, alafu baadaye mimi naongea tu najitoa mwanga. Alafu baadaye alipomaliza huyo hapo ndo akaja nani Konde.
Yeah.
Baada hapo zikaanza mvua za piano.
Lakini mimi namlaumu huyu hapa kwanza. Namlaumu huyu hapa ndo alikuja Mama Amina, watu wanaitika huko.
Yeah, iti sana.
Bana.
Noma. Unajua tu pia sound ya piano wa Bongo walikuwa wanaichukulia kama sound ya vibe. Kwamba anaweza katia tu woza, woza, woza ngoma ikahit.
Ikaenda hiyo.
Lakini ni mziki kama mziki mwingine, unaelewa vizuri, watu wanapiga piano mle ndani, keys zinalia vizuri kwenye mizunguko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaimba chochote, hata Mungu unaweza ukamwimbia, hata sijui idea gani unaweza ukaimba. Kwa hiyo ni mziki kama mziki mwingine, tena uko proper.
If whiskey could talk, Johnnie Walker Black Label would sing. With notes that only come with 12 years in a barrel. Sweet, smooth toffee, rich fruit, and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds.
Tanzania bana tuna vipengele viwili upande wetu wa sanaa. Mdundo wa taifa na vazi la taifa. What's the problem?
Hamna tatizo.
Aba ni wingi wa makabila?
Hamna tatizo lolote.
Sasa wewe sasa hivi Kimario unapewa eti ngoma la Singeli, unaambiwa ndio uwepo muziki wenu wa Tanzania. Wewe unavyowachukulia tu Wazaramo, bana, hawezi mimi waka wimbo wangu.
Ukiniuliza mimi kama mimi sasa, sio kama mtu ambaye yuko kwenye bodi ya BASATA.
Sasa.
Naongea kama Joachim Kimario.
Sasa.
Singeli ni sound ambayo muulize hata Marioo, hamna hata yani duniani ukienda sehemu yote hamna sound kama hiyo.
Yeah,
Sasa.
Hamna sound kama hiyo.
Kama hiyo.
Tunayo tu sisi, ni kama Tanzanite, madini ya Tanzanite yako tu hapa Tanzania.
Sasa. Tanzania.
Kwa hiyo mimi ilivyokuja hii issue, mimi mwenyewe nilikuwa nasema kwamba okay sawa. Ukiangalia Kongo, yani rais aliichukulia kabisa kwamba hii ni issue ambayo mimi naibeba, akaiforce. Msifikiri kwamba Congolese music yeti ilitokea tu, wazungu wanasemaje, organically. Ni issue ambayo ilifosiwa na ilitengenezwa.
Okay.
Umeelewa kabisa kwamba jamani tunataka tuwe tuna sound X, Y and Z. Lakini kwa Tanzania ili tusiumize vichwa, ukiangalia sound ambayo tunayo sisi tu haipo na sio traditional, kwa sababu ngoma za kiasili tunazo hivi ni singeli.
Nyingi, yeah.
Umeelewa?
Sasa.
Kwa hiyo sasa tuichukue singeli sasa, that's where me na differ. Tuchukue singeli, kila mtu sasa, tunaruhusiwa kuongea freely kwenye hii show. Kila mtu anywe kinywaji chake, atumie moshi wake, alafu sasa tuichukue hiyo singeli alafu tuiboreshe.
Very freely.
Hii mnaoisikia mapiano leo, mimi nimeishi Afrika ya Kusini mwaka 1985. Ndo mama yangu alihamia kule kufanya kazi UNICEF. Sawa, kuna mziki ulikuwa unaitwa Kwaito.
Kwaito.
Yaani Kwaito ulikuwa ni mziki wa wauni, yani wale vibaka.
Vibaka vibaka.
Ndo kama mnanda.
Yeah.
Umenielewa?
Sasa.
Yeah.
Yaani kama mnanda. Kwa hiyo mimi it's simple for me to kuona ile transition kwa sababu mimi nilikuwa naishi huko kuanzia 85 mpaka 90.
Okay.
Ndo 90 nikaenda Uingereza kwa ajili ya secondary school na university. Kwa hiyo mimi niliona ile transition kabisa, wameanza kabisa na mnanda wao, wameufanyia transformation
Yeah.
Transformation.
mpaka leo hii ndo inaitwa
Amapiano.
Mapiano.
amapiano. Kwa hiyo mimi nachosema hivi, tusidharau sound yetu hii hapa singeli.
Yeah.
Tunatakiwa sasa mafundi wetu, artist, producers, be creative. Sasa tunafanyaje kuboresha ili tupate to fuse, tupate kitu chetu sisi wenyewe.
Yeah.
Hiyo ndo njia rahisi ya kupata sound yetu sisi. Lakini ukisema eti tuanze from zero, huo ni uongo.
Au zunguke kila kijiji, jamani, ngoma yenu inaliaje?
Ndo maana tulivyomaliza zoezi letu kama BASATA tulisema hivi, sikiliza, hii issue tukisema kwamba eti tuanzishe sound yetu ni uongo. Tutengeneze producers kit. Amapiano ina kit yake. Wewe unanielewa nikisema hivyo?
Yeah, na kitu chake amapiano, yeah.
Unaona, amenielewa kabisa. Tutengeneze, mimi tukakubaliana kabisa BASATA tutengeneze a producers kit ina sound ya makabila
Yote.
Hiyo.
yote. Alafu yani watu watembee, watu watumie vinywaji, watu watumie moshi, alafu waingie wawe creative. How do we fuse this and take it to the next level? Kama hao walivyochukua kwaito, mziki ule ulikuwa ni mziki kabisa, yani wauni, mpaka leo hii mnaona wakafuse na dance, unaelewa, dance music sijui nini na nini, mpaka that's all we need to do hapa Tanzania.
Uhuru.
Kwa hiyo producers kit ndio hiyo inafanywa kazi.
Kazi.
Mmeniuliza sasa swali, makabila tunayo mengi na ni project ambayo inahitaji budget kubwa.
Mengi.
Kwa hiyo yani hiyo producers kit imeshatengenezwa. Producer sasa kazi kwao kuchukua zile sounds na kusema kwamba ngoja tu upgrade sasa si Singeli, kwa sababu Singeli, naomba niseme ukweli kama producer sasa, Singeli sound iko poor.
Yes.
Kwanza haina low end.
Yeah, uko sawa.
Mimi nitaongea sasa kitaalamu, watu wengi hawatanielewa.
Tupe hapo utaalamu hiyo. Low end hapo mimi sielewi hapo.
Mimi nakuelewa master.
Umenielewa? Challenge kubwa ya Singeli ni kwamba yani ni mabati.
Yeah.
Lakini huku sasa kwenye base club hamna kitu.
Kwenye base chini.
Umenielewa? Ndio maana nani watu wakipiga mapiano We club.
We.
Sasa
Kama umevaa shati kama lina nini hivi?
amenielewa. Kwa hiyo sasa kazi kwa wasanii na producers, sasa chukueni singeli ile afu wafanyie kazi sana sana huku kwenye low end, kwa sababu muziki mwisho wa siku unapigwa club na kwenye matamasha.
Club, yes.
Yaani sasa hivi singeli ikipigwa kwenye tamasha hivi ni mabati. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa vizuri master, na nitakwambia kweli, mimi pia imani yangu ilikuwa inaniambia hivyo hivyo, na hata ndio maana ngoma yangu mimi inaitwa Haha.
Yeah. Mm.
Nilisikia beat hiyo imepigwa kwenye kama singeli. Tulikuwa gym na msanii wa singeli D Voice anapiga piga beat zake. Nikamwambia bwana, irudishe hiyo beat, nimeipenda. Kwa hiyo nikaichukua ile beat, tukaenda kwa yule producer akatupatia zile data, tukaja sasa studio tukaitengeneza, tukaweka bass, unavyosema proper kabisa.
Ah.
Ukitoka hapo utaisikiliza master, yani na sound ni noma, yani ni kama singeli, lakini mziki fani msafi
Eh. Mm.
Safi.
ile culture mule ndani ipo, unaelewa vizuri, zile shaker zimebalansiwa vizuri na nini na nini, katikati mziki chord zipo na nini na bass pia ipo.
Mm.
Umetoka mziki mmoja noma sana, kila mtu anauliza hii mziki gani, lakini naamini kwenye hiyo singeli yetu tunaweza sasa tukai fuse kidogo kama hivyo, tukapata kitu cha namna hiyo, itakuwa ni vizuri.
Safi.
Lakini pia hapo hapo katika hiyo swala la mdundo wa taifa, mimi nilikuwa kidogo na mawazo tofauti, japokuwa sitaki kuingilia kwa sababu ni wakubwa wamekaa wametengeneza hiyo
Mm.
Sasa.
kitu tofauti na kwamba mmetengeneza hizo kit na nini na nini, labda mlizunguka katika mikoa yote kufanya nini, kufanya hiyo kampeni ya kutengeneza hiyo sound na nini, lakini producers pia naona wanatakiwa wawezeshe. Kwa nini serikali pia isitengeneze studio moja yenye viwango vyote ikawepo, ambao mtu yote anaweza kuingia kwenda kufanya kazi?
Mm. Unataka studio tena?
Sasa tukipata tu hizo nani peke yake, kama vifaa vinakuwa haviwezi kutoa sound ambayo
Lakini mnatoa nani kali sasa hivi kazi zenu ni kali.
Tunatoa kali ndio, lakini wakati tunahangaikia pia mdundo wa taifa na miundombinu pia ya sound.
Hiyo mdundo wa taifa sasa. Mi naongea kama Joachim Kimario. Ni ngumu sana kusema kwamba utatengeneza mdundo wa taifa.
Ni kweli.
Ndio maana tukaishia kwenye tutengeneze tu a producer's kit, afu tuachie creative people wafanye kazi.
Yeah.
Fanya kazi yao. Kwani tutengeneze na studio?
Umeona sasa watu wengi hawajui kwamba tulisha shift. Tulisha shift kwamba tu shift kwamba tunawachia sasa, yani sasa hivi tunawachia nyinyi sasa.
Hapo kwenye kushift hapo tuko sawa sana. Tupate basi na studio moja kubwa ambayo ina kila kitu. Unasemaje ndugu yangu?
Kabisa kabisa,
Studio moja ambayo ina kila kitu, vifaa vyote viko proper, nini tunatoa sound nzito.
yani hata kama kusema kulipia hela fulani tu ambayo mtu yote anaweza ku afford.
Tunajitahidi kufanya sound nzuri kama unavyosema. Lakini unajua tunavyohasa.
Hiyo
Kama mtaalamu mmetengeneza budget ya kutengeneza hivyo vitu vyote, sasa studio si ni kitu kidogo tu cha kumalizia, na iwepo na studio moja ambayo tutafanya vitu vyetu vyote.
Basi nitaifikisha kwa sababu si mnaongea na mwakilishi hapa.
Sawa.
Nitafikisha. Lakini kwa ufupi sisi tulikuwa tunaona kwamba ni muhimu kwanza tutengeneze tu kwamba muwe mna sounds kwamba afu tuachie creative freedom. Mimi nilikuwa na mindset kwamba hii issue ya mdundo wa taifa, don't do it.
Viache kwa
Tengeneza tu database ya sounds.
Uko sawa.
Unajua sio tu kwamba ni sijui zeze, sijui nini, hata zile sound, kuna samples kabisa za sauti.
Za sauti za watu.
Si unajua tuna scale zetu.
kama Wamasai nini
Wamasai wana scale zao. Ukienda kwenye makabila wengine wana scale zao. Yaani tumetengeneza mpaka sauti.
Shasikia nyimbo moja hivi anatengeneza zombie, sensema malunde nini, sensema sauti fulani.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa alafu mimi kama producer nilikuwa nasema waachie, let them have the creative freedom.
Wafanye vitu.
Umenielewa? Usiseme yuko mfano mdundo wa taifa, mdundo wa taifa. Huo utakuja tu ukiwatengenezea database ya sounds za kutosha. Wasanii wetu na producers wetu wana creativity ya kupiga vitu vikali. Mimi ndo nilikuwa na mtazamo huo.
Uko sawa. Lakini kaja kusikia tena hizo vitu mmetengeneza vinauzwa tena, wanauziwa producers.
Sasa hiyo kuna vingine siwezi kuongelea hapo kwa sababu mimi
So semaji.
sio msemaji.
Kwa sababu
Lakini
kama ndio mnataka hiyo kitu iwe hivyo, nyinyi watu waanzilishi, serikali na kila kitu, si ndio? Mmetenga budget ya kutengeneza hizo kitu na mmezitengeneza. Sasa kwa nini mnauzia producer? Producer atanunua kitu ambacho anataka kukifanya, si ndio?
Hoja yako nimeelewa, we subiri, lakini uko sahihi, nimekuelewa, lakini we subiri, utakuja kuona. Kwa sababu it's an ongoing thing, bado haijaisha.
Ah, asante. Okay, sawa.
Bado haijaisha.
Nisamehe wakubwa zangu.
Bado. No, hoja yako nimeelewa, lakini don't sell it to us.
Asante mama.
Don't sell, kwa sababu hata walivyofanya Kongo walipewa nafasi ya kuwa creative. Ndio hicho wote wanasema, basi tuachieni sehemu na nafasi ya kuwa creative. Mimi nimekuelewa.
Sawa.
Just wait. Mimi naaminia kwamba you guys and producers mkikaa yourselves ya producers, kuna kitu kinakuja.
Nimependa.
Yeah.
Kwenye hiyo story ya Kongo hiyo niliwahi kusoma makala fulani, yule mzee Mobutu kijana wake wa kiume ndo alikuwa sio manager but yani ndo yule ambaye anaifund ile Wenge Werrason, sijui Wenge gani ilikuwa ya moto miaka fulani ya 90.
Yeah, sure.
So I was like, okay, that's very very nice.
Wenzetu walichukulia serious
Yani yule mzee alivyofeli hivi ndo ile bendi na yenyewe mpaka ikafa hivi, lakini watu walitia mchuzi. That's very good. Naomba tuzungumzie kwenye uwekezaji wa mziki. Hapo sasa vijana wa siku hizi hawa wanatia mchuzi wa kutosha.
Marioo.
Master anacheka sana.
Wanatutisha sana na magari yao milioni 400 sasa. Hapa ndo napapenda sasa. Mimi mwenyewe na maswali.
Let's talk about uwekezaji wa mziki, Marioo. Sasa hivi
Uwekezaji mziki.
mnafanya video, zamani mlikuwa mnaenda ma SA wapi wapi, lakini siku hizi kweli mnafanya mziki hapa hapa nyumbani and all that, but mnaonekana numbers mnazotajia hizo.
Yes.
Unasema si umeshoot video milioni 70 mpaka unaanza Marioo 70 kweli hiyo? Au tunatishana kwanza kidogo eh? Au inabidi tutishane ili kufika sehemu fulani, au ni ukweli wenyewe eh?
Ni ukweli.
Numbers don't lie.
Ni kweli kabisa. Nitakwambia ukweli. Kusema ukweli, baada ya kipindi fulani kile cha watu kupiga machupa South Africa, ile trend ikaona kama imeisha. Tukawa tunapiga machupa yetu hapa hapa nyumbani nini, tunajitahidi tunapiga kale na nini na nini, kaenda enda hapa kati hapa zikawa visualizer ni nyingi sana. Mtu anatoa nyimbo yake, anachapa visualizer yake, akaa kwenye kiti kwamba anatarajia atatoa video, ndio inakuwa imeisha hiyo. Mwisho wa siku hiyo tasnia upande wa music video pia kama ikaanza kunini. Kwa hiyo ukizungumzia swala investment, tunafanya investment. Na mimi nitajizungumzia kama mimi. Kwa mfano video yangu ya mwisho imekuwa noma sana. Muda mrefu sana tukuweza kutengeneza video ikachukua yani ikawa gumzo yani kwenye mtandao watu wanazungumzia video wanaichambua. Unaelewa?
Hiyo sasa unaizungumzia ipi hiyo sasa?
Naizungumzia Haha.
Haha, ile tuwe na Ali B mnakimbia kimbia vile vile.
Yes. Achana na hiyo, hiyo ndio mavisualizer yenyewe nayokuambia.
Aha.
Watu wanachapa kama zile imeisha.
Imeisha.
Mimi nikaja nikafanya official video, official music video ya Haha ambayo ndio imetoka kwenye trend sasa hivi, imekaa karibia sijui wiki mbili.
Okay. Sasa.
Imezungumziwa sana na muda mrefu sana haikuwahi kutokea video ambayo imezungumziwa kama hiyo.
Kweli?
Na hiyo yote ni investment tumeifanya katika muziki, katika kazi yetu. Naelewa vizuri. Sitaki ni hadithi utatoka utaenda kuiangalia. Kwa hiyo kama investment tunafanya kubwa kwenye muziki kwa sababu tunaamini ndo duniani watu wanataka kuona hivyo. Hata kama unafanya kitu kizuri lakini bado kuna mtihani mwingine kufanya investment ili kazi iweze kufika. Unajua sasa hivi pia vitu vimekuwa wazi, sio kama zamani. Sijui kuhusu zamani kwa sababu sikuwepo. Lakini sasa hivi unajua kabisa kwamba bwana mimi ngoma yangu ili iweze kufanikiwa. Ukishatengeneza ngoma nzuri, yani ngoma noma kabisa ambayo unajua sasa hii duniani inaenda.
Inaenda.
Kwa mfano kama Diamond alipopiga ile Komasava, alijua kabisa hii ngoma inaweza kaondoka.
Sasa.
Akaweka mzigo wa kutosha kwa sababu inajulikana kabisa bana, ukishatoa ngoma yako inatakiwa iende hapa, ikitoka hapa inatakiwa iende hapa, iende hapa, iende hapa, na hapa nitaacha hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo investment ndio kitu muhimu baada ya kutengeneza ile product nzuri. Kwa ukishaamini kwamba hii inaenda tu, kinachotakiwa sasa hivi ni hela ili muziki uweze kwenda mbele zaidi.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tufanye investment. Kwa mtu akikwambia bana nimetumia milioni 200 na ukiona matokeo yake yanaridhisha, basi ujue ni kweli.
Kweli. Na hivi kumiliki mipira mikali ni kutishana pale, kutengeneza level zongo.
Ndio maisha tunaishi maisha.
Eh?
Sasa mimi master nimetoka kukwambia hapa kwamba mimi nakesha studio.
Sasa.
Nafanya na rekodi kila siku. Sasa hivi tu hapa nilikuwa nilitoka kumuonesha hapa ndugu yangu nafanya naye kazi kwa sababu yeye alilala. Imagine yeye alilala.
Sasa.
Ila mimi nimemsurprise, nimemletea nini cover ya ngoma yangu, nimemletea cover ya hii deluxe yangu kwa sababu tulikuwa tunataka tutumie cover ile ile ya The Godson. Ila nikaona hapana, kwani tutumie ile wakati mimi nipo na nguvu na watu pia wapo wanaweza ku create kitu kizuri.
Sasa.
Kwa hiyo tukatengeneza kitu kingine. Nikamuonesha, nikamwambia da, sema Badman inabidi tupate muda wa kupumzika. Nikamwambia nitapumzika kaka. Sasa kama anafanya kazi namna hiyo najituma kama punda, kwa nini sijipongeze nikipata nafasi?
Naam.
Mpira mkali AC natoka fulani.
Aya! Aya! Toto.
Kila kitu kizuri. Kwa hiyo na hivyo vitu, mazingira mazuri yanayokuwa yanakuzunguka mtu ndio yanakufanya uendelee kubuni vitu vingi zaidi au vitu vizuri zaidi.
Sasa.
Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kuendesha gari nzuri, nimeona Rayvanny amechukua Rolls Royce.
I love that. Nimeona bana, hongera zake sana, kibabe kabisa.
Tuko sawa.
Wewe we proud na kinachoendelea.
Tupo vizuri. Eh? Mzee hapo kani hapa anakusubiria. Ah, mzee mshindilie nondo zako.
Mkubwa, wewe umetuanzishia vitu na ugumu, changamoto ulizozipata wewe ulizozipitia unazijua.
Eti mimi nilikuwa nasubiri umalize kwanza ni waponde wa Bongo. We maliza kwanza.
Basi mimi naomba niache hapa hapa ili wakanyage vizuri. Hebu wamalize.
Ngoja amalize. Unani
Kwa hiyo ni hivyo kwamba tunaona tunaweza kupata nafasi ya kujitengenezea mazingira mazuri, kujispoil, si ndio bwana? Unajua hata mwili pia ukivaa nguo mpya ni kuna namna vile unajisikia tofauti na ukiweka nguo ambayo imefuliwa, unaelewa eh?
Ipingwi hiyo. Raha fulani hivi.
Basi ndio hiyo situation iliyopo.
Nimependa hiyo. Ehe, mzee wangu hapo. Oh, umekaa kimya.
Mimi nimependa sana Marioo kaongea hivyo. Kwa sababu mimi nataka sasa mimi napendaga watoto wa Bukube tu na dharau zao. Sawa. Wana hii kauli kwamba mnaongeaga hivyo lakini kwenye misiba, umenielewa? Eti mnachanga. Nyie watoto wa Bukube. Mara ya mwisho generation ya kina Marioo, samani, Mungu anisamee.
Naam.
Mungu amewaita, mkaona wameomba mchango ni lini eti? Eti mtu kama Marioo, Rayvanny, Diamond, eti leo hii Mungu kamuita, eti kukaa kuna eti wanaomba michango, eti
Beseni linapita hivi.
Noma sana.
beseni, eti ilikuwa lini?
Kweli.
Nyie mnaongea kipindi cha Kanumba.
Mm.
Umeona kipindi cha Kanumba, kama Kanumba alifariki kulikuwa kuna mchango. We're talking about miaka mingapi sijui huko nyuma.
Imepita hata 10 sijui.
Mingi sana.
Alafu hao ni Bongo Movie, msiwachanganye na wasanii wa Bongo Flava.
Yes.
Mimi I keep on saying every day, Marioo, watu wanielewi. Mziki sasa hivi ni pesa na wasanii wanatengeneza hela. Lakini kila nikiongea, huyo mzee naye akalime rombo, silimi, siendi. Kwa sababu nitaendelea kuongea hawa wana hela. Tena leo nimekaa mbele yake, huyu hapa. Na kama wewe utaandika kwenye comment, lakini wakifariki, umeshamuona mtu ambaye msanii ambaye wa kisasa.
Atuombee mtu afe lakini.
Tumuombee mtu afe.
Yeah.
Lakini si mara ya mwisho nyie unaongelea wale ambao walikuwa enzi zangu ambayo mziki walishashindwa, unaona tofauti.
Yeah.
Sasa.
Wale ambao tulikuwa nao enzi zangu mimi, mziki ulishawashinda, walikuwa wanategemea tu mziki, hawakudiversify kwenye investments nyingine, maisha yalishawashinda, wanaumwa, wanaomba michango, wanafariki. Unaelewa?
Nakuelewa.
That's not this generation. Naomba waache kuwavunjia heshima. Yaani mimi hicho kitu ndo hicho nilikuwa nataka na sasa. Naomba amalize kuongea mimi niongee.
Sasa.
Siku hawa sasa sitaki kuwataja hawa.
Mm.
Mtu hatuombi, lakini Mungu akimuita ukasikia, yani huyu mimi, yani Mungu amuite leo hii hapa nisikie eti sijui eti kwamba eti kuna
Hata mtu lini? Familia yangu inachangisha.
Yeah.
brother, eti ni kweli?
Tutauza ile gari nyekundu bana kama ndio hiyo.
Umenielewa?
Bana.
Tutauza ile nyekundu moja tu kila
Yaani
Wakati nakuja tu
kitu kikamalizika.
hii
nimepishana na BMW. Hiyo BMW, umenielewa? Lakini Watanzania wa Bongo, unajua we kama samani, mimi na kauli mbaya wewe.
Yeah.
We kama ni maskini ni wewe.
Tuzungumze mzee wangu.
Samani, hawa siongee.
Sasa
Wewe kama una shida una umaskini ni wewe.
ni wewe.
Lakini wasanii wa sasa hivi they make money. Eti nadanganya.
Na uko sawa.
Wanatengeneza gari ya milioni 200, 300, eti unashindwa kununua Marioo.
Uko sawa.
Lakini hawa kila tukiongea hivyo wanaanza kwamba oh, kwenye misiba hao ni Bongo Movie.
Mm.
Wasiongelee hawa vijana wa sasa hivi ambao mimi nawaheshimu and I love the fact kwamba wamechukua kile ambacho tulianza nacho huko nyuma, now they are making millions. You get it?
Sasa.
Lakini wabongo waache dharau vile vile. Wewe usiongee, ukiongea wewe watasema sana.
Mimi niko zangu kimya.
Wewe kaa kimya. Acheni dharau na nyinyi wabongo. Wasanii wa sasa hivi wana hela. Na msanii kama Marioo, Mungu akimuita ukisikia kuna nane, mimi yani nifuate mimi. Au Diamond, au Harmonize, au sijui kina Rayvanny, au sijui kina Nandy, kina Zuchu, au sio watu ambaye eti leo hii unasema kwamba eti wana shida milioni 20 ya msiba.
Sasa. Sasa.
Kweli brother?
Hamna.
Si kweli.
Okay, sawa, nimedharau hapa. Eti una shida ya milioni 100 ya msiba?
Noma sana.
Eti mi naomba niongee kwa niaba yenu.
Si kweli.
Mimi raha yangu mimi napenda nitukanwe. Acheni kuwadharau hapa na kuwafananisha na Bongo Movie ya enzi za Kanumba.
Kanumba.
Wana hiyo Tabia hawaelewi. So when I tell them leo hii hapa mtu anakuja, mimi na wimbo mkali, yani mimi naimba kuliko Marioo, una milioni 200. Ah, unacheka. Unaona amenielewa. Mimi nawaambiaga hivyo. Eti mimi naimba hata kuliko Marioo, una milioni 200. Kivipi? Kizuri kinajiuza. You have to have money to promote. Yani hata kama una kazi nzuri.
Yeah.
Nimekosea?
Kabisa.
Hauko sawa?
Hata kama una kazi nzuri, lazima uwe na budget ya kupromote. Kwa hiyo kama huna budget ya kushindana na Marioo, sawa, kwenye A-list, hawa ni A-list, unaimba kuliko yeye, that's useless.
Promotion wise inabidi vizuri. Sasa.
Lakini hawa hawanielewi, yani kila siku, yani mimi natukanwa kila siku, anielewi, yani huyu mzee haelewi, kasema kwamba kizuri kinajiuza. Dogo pattern, yani hao ni B, yani ni jackpot bingo, wanatokea kama watatu kwa mwaka.
Yeah, kweli.
Okay.
You get it, eh? Kuna wale wasanii ambao yani ni bahati tu
Yeah.
walipenya penya alafu wakaja kufanya vizuri. But guess what? We get 2 to 3 per year.
Kuwapata hao watu.
Yani ni kwa bahati tu.
Sasa.
Lakini nyinyi wengine ambao mnataka kufanya mziki, kama mnaimba kuliko you gotta have at least 200 million.
Kweli uko sawa.
Kwa sababu kuna audio, kuna video, kuna marketing. Hivi inashuka below 100, 200 million.
Yeah, haiwezi kushuka.
No.
Ndio maana nakwambia.
Lakini brother, yani mimi nikiongeaga hizo figure wanasema huyu mzee hajui soko, wanantukana.
Nimekwambia hapa, kazi ya kwanza uwe kwanza na hiyo product yenyewe, alafu kuna kazi ya pili kufanya investment. Ndio uonekane sasa upo hapa.
Na mambo ya production, ya promotion huko kila kitu.
Yeah.
I love that.
Na ni hela nyingi, lakini zinarudi. Watu eti wanauliza eti zinarudi kivipi? Sasa mtafutieni Marioo ndo atauliza zinarudi.
Right.
Mtafute mimi.
Sikujichanganya, mpigie simu Marioo hapo. Show yake shingapi?
Eti haiwezekani milioni 200 inarudi kivipi?
Alinichinja sehemu moja hivi mpaka nikachoka na kuchoka hivi nikasema
Hivi kweli eti naomba nikuulize.
Wapi mkubwa?
mkubwa hiyo siri yetu. Marioo alinichinja hizo namba zilizotajwa humo. Nikasema kwani Marioo anataka tena kunona bezi nyingine? Show moja tu. Ila ubabe sana
Tunafanya
Hey,
bwana.
investment kubwa sana.
juzi kati tu mimi nakuchana hapa. Juzi kati tunasikia umepokea milioni 40. Happy birthday to you.
Oho.
Ah, master hapana.
Sasa
Hello.
hiyo sio tamasha. Yaani kaitwa nyumbani kwa mtu aimbe happy birthday 40 million. Alafu mnaongea eti hamna hela.
Ay, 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 ay.
Unabisha, unataka kubisha?
Tunawekeza hela mingi sana.
Umerudi kwenye kesa. Mimi nazungumzia birthday.
Nasema tunawekeza hela nyingi. So inabidi hizo hela zirudi.
Yes.
Tuna reserve kupewa hizo hela kwa sababu tunafanya kazi.
Mimi sipendi kwamba the fact kwamba jamii they still think kwamba mnaongopa.
Kweli.
Sipendi. Yani mimi ndio hicho kitu ambacho mimi kina mimi sina naona.
Sasa
Waache kufikiri kwamba these guys make, oh, nyie mnadanganya tu, kazi zenu kwenye misiba au mkiumwa mnaomba mchango. Umeshawahi kuwa hivyo? Si umeshawahi kuumwa?
Eh, sheku mara nyingi.
Ulishawahi kuomba mchango?
Hapana.
noma sana.
Wabongo waache dharau bana.
Bwana, hapa sasa nataka tuzungumzie masuala ya Marioo anakuambia furusi, mchuzi wa dada, wanaume hapa baba.
Yeah.
Hili bwana, segment letu hili liko kwa udhamini wa NMB Bank, bank namba 1 Tanzania. Mlianza kufikiria lini kwenye uzito kuhusu masuala ya kusimamia fedha zenu? Marioo hapo atapiga wa pili. Wewe my brother hapo umetupa story yako, umesoma Uingereza na nini na nini na nini. Na sisi vijana bwana, unajua kwenye masuala ya kuwekeza mchuzi kidogo tunapitia wakati mgumu sana yani.
Sisi hatukutengeneza hela mwanzoni. Ile 93 huko, lakini kuanzia 2000 kwenda mbele huko.
Okay.
Nadhani 96 au 96 nadhani ndo tulikuwa tuna FM station na TV station ya kwanza hapa Tanzania.
Okay.
Kumbuka tulikuwa hatuna kabla hapo. Lakini radio na TV stations zilivyoanza kuja, ile ya kwanza walikuwa na ringa kwanza. Lakini kuna radio sitaki kuifanyia matangazo, walikuja ya pili ilikuja wakawa wanapiga ngoma za bongo.
Sasa. Za Bongo Flava.
Iwe kizazi kipya, rumba, taarabu, kwaya, Unaona, ndo yani kipindi hicho ndo mpaka tukarekodi ile Hakuna Mungu Kama Wewe, nikarekodi kama ile Hakuna Mungu Kama Wewe.
Bana wewe.
Kwa sababu kuna radio station ilikuja ikasema kwamba hatuwezi kushindana na huyu wa kwanza kwa sababu alikuwa na hela nyingi.
Okay.
Mimi nitakuja nitapiga local content. Yani yeye competitive advantage kwenye biashara ilikuwa ni hiyo. Ndo sasa mimi P-Funk, Boni tukaanza kuinvest kwamba kweli yeye akasema nyie leteni content, sisi tuta push. Yani hapo ndo Boni akapata jina, P-Funk akapata jina, Master J akapata jina, yani kipindi hicho.
Hicho.
Umenielewa? Because of a certain media ilianza. Umeelewa? Ndo content zetu zikaanza. Sasa ukishaanza kuwa na media, sehemu nyimbo zinapigwa, mapromota ndo wakaanza sasa. Oya, Mwanza tunamtaka msanii fulani, ndo kaanza. Mara akaanza Mamu, mimi naomba nimuite Mamu.
Sawa sawa.
Mamu alikuwa ni msambazaji, Mamu Stores alikuwa anasambaza kazi zetu. Hey, Master Day, hey, hii msanii vipi?
Kariakoo pale.
Ndo tukaanza kutengeneza hela. Unaona? Kwa hiyo mimi album ya kwanza nimetengeneza hela nyingi. Mimi nilikuwa na hela nyingi. Watoto wa Bukube washenzi. Nimetengeneza album miezi 6 Marioo. Nikalipwa laki. Na Sugu. Mungu ambariki Sugu. Sasa hivi mnamuita sijui Taita.
Yeah.
Sugu.
Jongo.
Laki. Laki brother. Kazi ya miezi 6.
6.
Nikalipwa laki. Lakini tuliimaliza kwenye starehe na wanawake ndani ya usiku huu moja.
Mmoja.
Bana.
Yaani ndo ilikuwa hela yangu ya kwanza.
Kwanza.
Lakini sasa miaka ikaenda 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 ikaenda, ikafika sehemu by the time wagosi na wasaini sasa. Kabla hata hajauza nakala hii Muhindi. Unajua kipindi kile kulikuwa hamna digital platform, kulikuwa hamna simu. Unakumbuka sasa?
Sasa.
Sehemu ya kupata mziki ilikuwa wale Wahindi wanavyosambaza mziki. Muhindi anakuita, njoo njoo njoo, hii album ya nani? Akanitajia bane, advance tutakupa milioni 100.
Dada deki. Mwaka gani huo?
90 90 huko.
Dada deki no.
Unaona sasa? Ndo sasa hapo tukaanza kushika hela. Lakini sasa kulikuwa mna social media.
Social media.
Kwa hiyo vurugu zote zile tulikuwa tunafanya ili iwe pamba, magari, mademu, bia, yani watu walikuwa hawajui.
Hawajui.
Kwa sababu kulikuwa hamna social media.
Social media.
Lakini nakumbuka ile album ya kwanza wale nikawaita ofisini wagosi. Nadhani walichukua sijui 20 20 au 40 40 million cash. Ndio ilikuwa hela yangu ya kwanza. Sasa baada ya hapo tukaanza kupewa sijui nini na nini. Yaani ilifika sehemu mpaka tulikuwa tunapewa advance milioni 500. Sijui kama yani kabla hata hajasambaza nakala hii moja.
Moja.
Watoto wa Bukube hamjui, mnasema kwamba nyie wazee wa zamani mlikuwa mtengenezi hela. Kulikuwa hamna. Ndio maana leo hii nitawaambia kitu kimoja.
Social media.
Ukimchukua producer kama Bonny Love, ana njaa?
Yeah.
Hana njaa.
Hana njaa.
P-Funk, umeshawahi kumuona? Sasa huyu namuuliza huyu tena. Hivi anaishi maisha yote ya njaa?
Haishi maisha yote.
Mimi umeshawahi kuniona naishi maisha ya njaa? Au hata Mika, kwa sababu we made money, sema tu kulikuwa hamna sehemu ya ku show off.
Kushow.
Unaona, ndio maana watoto wa Bukube hawaelewi. Umeelewa?
Sasa.
Kwa hiyo sasa going back to hilo swali lako, kipindi hicho ndo tulianza kutengeneza hela.
Pesa.
Ndio maana ikabidi nianze sasa kuwa serious kuhusu hela kui invest na kui control vizuri. Kuna wale wenzangu walikuwa wanachukua hela, yani ilikuwa very simple. Ukipata hela ni pamba, gari, afu wale mademu wote ambao walikuwa na ringa wale.
Una deal nao.
Wote. Umeelewa? Wote.
Hello.
Wote. Wote. Umeelewa? Maisha yetu kipindi hicho ilikuwa ni hayo.
Sawa sawa.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nilisoma soma hata P. Umeelewa? Kwa hiyo hela zetu tulikuwa sawa, tulikuwa tunakula bata, lakini vile vile tulikuwa tuna invest. Ndio maana tuko vizuri mpaka Leo.
leo.
Sawa sawa.
Ndio maana mimi by the time nimeoa na watoto wangu mimi wamesoma Tuseme DI, nazitangaza shule, mtanisamehe, lakini wamesoma shule ambazo tulikuwa tunalipa mpaka milioni 60 kwa mwaka kwa sababu DIA na Hopak.
Sasa.
Tulikuwa na milioni 60, milioni 70 watoto wamesoma kwa sababu ya mziki, lakini hamna mtu anajua kwa sababu enzi zetu kulikuwa hamna hizo nani.
Hakukuwa na Instagram.
Ndio maana mimi nikiongeaga watoto Bukubei wanasema, ah, hawa wasanii wanakuzidi kila kitu, wewe una chochote. Mimi nawaangaliaga tu like
Bwana we. Bwana we.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Nakuelewa bro.
Yeah, so kujibu swali lako, kipindi hicho ndo ilibidi nianze kuanza kuconcentrate kwenye hela kwa sababu hela zilianza kuwa nyingi.
Nyingi.
By the time nafanya album ya Pamoja Ndani ya Game na marehemu Steve B, hiyo nilifanya na marehemu Steve B by the way hapo. Yani ilifika Steve B ananiambia, sikiliza master, kuna milioni 60 kule za kwenda kuchukua, mi sina muda leo, nenda kachukue. Can you imagine?
Sasa.
No.
Hiyo ni way back hiyo.
Tulitengeneza hela for 2 years.
Wow.
2 years tunaenda kuchukua kwa wiki not less than 10 million.
Kwa mamu hapo.
Kwa mamu.
Hapo kabla hujaenda kwanza kwa Marioo, mamu bana, mbona ana story kama bana aliwanyonya sana wasanii. Hiyo ni story ya ukweli au ni kisa kila mtu na uwezo?
Hata sema, lakini ni ukweli. Kutoka hata kile ambacho tulikuwa tunapewa ilikuwa cha mamu, wewe ni mshikaji wangu bana, utanisamehe, lakini hata kile ambacho tulikuwa tunapewa tunajua there was no way of monitoring. They live in the age of digital. Wao wanaona kabisa, you get it?
Kuna dashboard sasa hivi.
Sasa dashboard ile inaonyesha.
Dashboard inawaonyesha tofauti. Sisi dashboard itoke wapi?
Zile zamani nyinyi mnaenda kupiga step.
Dashboard itoke wapi? Yani anakwambia, "Ah, Master Day, njoo njoo njoo, umeuza tu milioni 20 mwaka huu, yaani mwezi huu." Inabidi tu umwamini, yani anavyokutajia ndo unavyo, lakini they have a dashboard digital kabisa, wanaona kabisa no, umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunaibiwa sana sana, ni kweli eh.
Noma sana. Noma sana. Vipi wewe mpwa?
Bana, story ya Master Mpunga kama imesisimua, imekuwa kali sana. Mpaka yangu hapa naona kama nikitoa inakuwa kama haina mashiko. Tuendelee mbele mzee wangu.
Baba Marioo, unawezaje kusimamia mchuzi mwanangu? Na mambo sasa hivi ni ya moto, watu mnabidi mjibrand, mipira mikali, ukae nyumba kali, uwe na mpisi kali, uvae upendeze, uende sehemu sio kinyonge. Johnnie Walker hizo ni uzimwage mwage pale hata kama wewe unywi, lakini wanywe machao wako. Yani wewe uwape watu raha. Unawezaje kutunza mchuzi?
Kwanza sisi tunafanya kazi katika misingi ya kikampuni. Tupo kama kampuni, sio mimi tu Marioo. Kwa hiyo tunapopata pesa, labda let's say kuna hela imeingia shows, labda au tumechukua advance album kama alivyokuwa anasema Master au nini, kuna mimi hela yangu itaingia direct kwangu.
Okay.
Kuna hela ya investment ya kazi zote tunazozifanya itaingia moja kwa moja kwenye hiyo account ambayo kama tunashoot video itatoka hela kule, itatoka ambayo hata mimi pia naweza nisiwe natoa hizo hela, natoa mtu mwingine.
Kwenye kazi.
Unaelewa vizuri. Na sisi kama timu tunaheshimiana na kila mtu kwenye kitengo chake anafanya kazi. Ndio maana discipline inakuwa ni kubwa sana kwenye masuala ya hela. Na hata wao wenyewe kuna hiyo hela yangu mimi wakinipa nikifanya chochote hawaniingilii. Ushanielewa? Ndio maana tunaweza kuendelea mpaka sasa hivi.
Sasa.
Kwa kuna hela zangu mimi za matumizi yangu mimi, familia yangu na vitu vingine. Alafu kuna hela za kazi.
Za kiofisi.
Alafu kuna hela pia za timu nzima. Kila mtu atachukua cha kwake atafanya michakato yake.
Nice.
Hivyo ndio namna ambavyo tunaweza kuzimiliki nanili zetu.
Penda hiyo. Penda kabisa hiyo.
Naam.
Pia nataka tuongelee kuhusu akaunti yenu ya kwanza ya benki mliofungua, eh? Mchuzi ulivyoingia, ile feeling, hem nipeni kwanza ile feeling ile. Naomba tuanze na mwanangu Marioo hapa.
Mimi akaunti yangu ya kwanza nimefungua nikaingiza milioni 11. Muda mrefu hapo na miaka kama na mwaka kama mmoja hivi kwenye game.
Kwenye game.
Ile game gumu. Hela yangu ya kwanza kuingia benki ya milioni 11 ndio nakumbuka hiyo. Imeingia naisoma pale kwenye hapo kwenye simu milioni 11 yangu imekaa hii. Hiyo ndio ilikuwa hela yangu ya kwanza kabisa. Nimefungua akaunti yangu.
Na ulitumbuaje hiyo kwanza hiyo?
Hivyo. Kaka. Mimi hela zangu nyingi sana.
Hapo ushatoka kupiga sana spana.
Hiyo hela kwenye muziki hiyo. Nikasema unajua mimi nachomshukuru Mungu toka naanza mpaka sasa hivi sikuwahi kuaga na Labda kuna watu inabidi waniongoze 75%. Haujaelewa?
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa niko mimi mwenyewe. Na maana hata hela yangu inavyoingia najua kabisa hii hela yangu hii.
Nice.
Hii hela hapa itatoka hii, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Sasa.
Sasa mimi sikuwahi kupita kwenye hizi label sijui na nani nani. Mimi toka ninapotoka. Sababu hata meneja wangu wa kwanza kuja kunisimamia, alinikuta nishatoa ngoma yangu ya kwanza, niko peke yangu, imehiti.
Okay.
Nikaja nikatoa ngoma ya pili ndio yale, nayo ndio inaanza kuhiti, ndo kaja. Bana, nataka kusaidia wewe na mtu, nikamwambia njoo tufanye kazi. Kwa hiyo akawa anasimamia kazi zangu na nini na nini hivyo, kusaidia sana kupush. Kama mwenyewe unavyojua Tanzania pia tuna changamoto kubwa sana katika kwa upande wa mameneja. Na hata wewe meneja wangu nikaja nikagombana naye baada kama miaka sijui mitatu sijui minne, tukaja tumetofautiana. Kwa hiyo akaendelea mishi zake na mimi na mishi zangu nyingine. So hapo kwa na miaka kama miwili au mitatu pia nikakaa tena mimi mwenyewe. Mimi naingia mwenyewe studio na rekodi ngoma. Yaani mimi naingia studio na rekodi ngoma, nasimamia mixing ishe. Baada ya hapo na DJ nitatuma pia ngoma mimi, kama kwenye WhatsApp au kwenye email nitatuma mwenyewe.
Mbona?
Kwa hiyo vitu vyangu vyote nilikuwa navisimamia mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Sasa hii story naelezea nikiwa ndani ya mada yako, lakini nishasahau uliniuliza nini ili nimalize hii point yangu nimalize. Hivi uliniuliza nini?
Nilikuuliza kuhusu mchuzi wako wa kwanza ulipoingia na matumizi yako.
Kwa hiyo ina maana ile milioni 11 nilivyoingia nikajua kabisa kwamba nishajua kabisa kwamba investment itakayo iende vipi. Kwamba hapa video labda nitafanyaje au hela nitafanya nini, labda kama kodi nadaiwa nitalipa vipi.
Yeah.
Kwa hiyo niliweza kuimanage vizuri.
Sasa.
Naam.
Nimependa hiyo. Mzee, tupe kwanza story yako.
Lakini mchuzi wangu mkubwa ulivyoingia ndo huo nikaugawagawa nikamjengea pia na mama ile nyumba.
Ah, nice.
Nice, very nice.
Respect, respect, respect,
Congratulations. So kila mtu anaweza kufanya hiyo shughuli ujue.
Asante sana.
respect.
Kibabe kabisa. Mzee wangu hapa mtupe hapo na mchuzi wako wa kwanza ni kwenye account ulivyofungua account. Ulivodondoka ilikuwaje hiyo mchuzi?
Ilikuwa milioni 80.
Unaona mambo hayo?
Alafu yote ikawa sio ya kwangu.
Mzee unayo.
Mimi nilikuwa na 800,000.
Wewe kwenye 80 na 800,000. Binadamu sio watu.
Sita sawa, sita. Mimi nilikuwa na 10% tu. Ilikuwa dili fulani, sitamtaja huyo msanii. Na ni mkubwa sasa hivi. Lakini yani hiyo hela iliingia kwa niaba ya. Lakini ilikuwa milioni 80, mimi nikapewa 800,000. Kwenye hiyo milioni 80 hiyo ilobaki nikampa, afu aliniomba cash. Aliniambia kabisa mimi sina bank account, naomba toe hela. Hiyo hela nikaitoa cash, huwezi amini, nikampa kama cash. Kwa hiyo ndio ilikuwa hela yangu ya kwanza kufungulia bank account, lakini ilikuwa sio ya kwangu.
Bank account.
Mimi nilikuwa na 800,000 tu.
Okay.
Nakukuachia hata 200,000 wewe na milioni pale.
Wewe kauzu kokote uliko sema fresh tu.
Yaani Johnny Walker akitembea zaidi nitamtaja msanii. Ni mkubwa sasa hivi kwa sana.
Kweli? Basi hata tupate ile jina lake kwanza, herufi yake nini ile?
Ni mkubwa sana.
Herufi yake tu tuijue.
D.
Tumeongelea kuhusu mamu na usambazaji, like wewe Marioo, sasa hivi unaona mambo ya mirabaa inalipa vizuri au bado mnajikuta mna invest sana hela nyingi, lakini mchuzi kwenye return ana unless about utegemee tu show, lakini masuala ya mirabaa bado haijakaa vizuri?
Kwenye hii miraba ambayo wewe unatangazaga hivi labda Marioo 500,000 kwa mwaka huu.
Hiyo alafu na bado kuna ma YouTube, kuna nini kuna nini.
Huko kwenye upande huo digital platforms hizo ambazo kwa mfano mimi nafanya kazi na kampuni moja ya Africori. Tuko sawa. Ndio maana Masa anakuambia kuna madashboard na nini tunaona.
Okay.
Ila kwenye hizi publishing za miraba hizi ambazo zinatokaga hivi sina uhakika.
Problem.
Labda Master ataongea kuhusu hilo. Kwa sababu yeye mwenyewe namuhusu sana kazi zake nyingi mpaka sasa hivi.
Sasa.
Changamoto kubwa ni kwamba hizi taasisi ambazo wametoa miraba mpaka sasa hivi wameita tu wasanii.
Sasa.
Ukikumbuka awali tulivyoongea hapa, tulikuwa tunaongea kwamba kwenye creative process kuna msanii na kuna, ndio maana nikasema kazi nyingi ukiangalia itakuwa msanii na producer na estukizi. Basi hao ndo sasa kwenye mrabaa wanatakiwa kuwaita hao watu, kwa sababu at the end of the day hao ndo wanatakiwa kushare hiyo revenue.
Bas. Okay.
Lakini sijaelewa kwa nini eti unaita wasanii. Angalia walivyogawa mrabaa, waliita tu Wasanii.
Msanii mmoja.
Hamna producer hata huyu.
Hata mmoja.
Okay, tusiseme producer, mgonga biti. Kwa sababu mgonga biti ana haki yake. Ndio maana mimi nasema hivi, matajiri sasa hivi they are artists because wao nyinyi ndo producers, lakini wana involve beatmakers. Kwani beats unatengeneza wewe? Unamuinvolve beatmaker.
Beatmaker.
Kwa hiyo watu wawili ambao kwenye mraba wanatakiwa kuhusishwa ni producer ambaye siku hizi ni msanii na yule alogonga biti.
Na msanii. Okay. Beat.
Finish. Lakini sasa hivi wakianza kufanya pia campaign zao wanaita tu msanii.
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 Ndio maana a lot of beatmakers wamekasirika kwamba kwani huyo msanii ndo aligonga ile biti? Ah, mimi nilimlipa 200,000. 200,000 ulimlipa studio session, hukununua haki
No.
Miliki.
Miliki yake.
zake. Unaona tofauti sasa?
Yeah.
Hapo ndo wasanii wengi wanajichanganya, wanasema kwamba oh, hata leo kuna group sitaitaja, kuna msanii kasema kwani wewe, hao mbona tulishawalipa kuanzia kipindi hicho 50,000? Wewe ulilipa 50,000 studio time, hukulipa kununua intellectual property ya huyo aliogonga biti.
Biti.
Umeona tofauti sasa? Kwa hiyo two people, watu wawili ambao wanataka, mimi nataka nione kwamba kuna msanii na beatmaker wanapewa mrabaa.
Mambo ni moto.
That's how it's supposed to be. Session musician ndio hiyo swali ulouliza leo, wale wahusiki.
Okay. I got you.
Bana. Marioo, wewe vipi ndugu yangu? Watu mtandaoni wanakucrush crush, mipira mikali, unakaa nyumba yako kali. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu ambao ukipata tumia, au wewe ni mtu mchumi sana, au wewe tu ni mtu wa kawaida mwenye roho yako tu nzuri tu, yani watu wanaishi tu, yani watu wanaishi tu.
Mimi mtu wa kawaida tu mwenye roho yangu nzuri. Watu wanaishi. Watu wanaishi tu. Mi ni mtu ambaye yani nitafanya kila kitu, lakini lazima nikumbuke kwamba nitajispoil kama nilivyosema na nani, lakini msingi wa kila kitu,
Ni watu.
msingi wa kila kitu, yani kwa nini kimetokea hiki, kwa nini nimepata hiki, lazima nijue, na lazima ule msingi pia niumwagilie, kwa sababu hata ule msingi wenyewe unatakiwa kila siku uongezeke.
Sasa.
Ndio tunazungumzia masuala ya investment. Kwa hiyo mimi nitafanya kila kitu, hiyo kitu siwezi kukisahau, kwa sababu naamini ndo future ilipo. Kama naelewa vizuri, basi ni hivyo tu.
Nimekuelewa vizuri my brother. Msingi watu.
Yaani sio mimi, vitu vyangu ndo kama hivi hapa. Naelewa vizuri.
Dawasco, bana, Mimi nakuhamishia huku.
Kwa hiyo sina vitu vingi sana ambavyo
Nitaomba ndugu zangu hao wacheze na wewe, wakupe ambassador wewe.
Hapo sawa. Si masuala ya mchuzi bwana. Mimi mwenyewe nusu mdengereko nusu.
Bana, mimi nataka mnipe bad decision au matumizi mabaya ambayo mmewahi kuyafanya kwenye maisha yenu ambayo kaaga yani waga huyasahau like anaweza yalikufundisha au yalikufurahisha tu, labda ilitokana na umri au nini. Mzee wangu nipe, mzee wangu mpaka kacheka kwanza, mzee wangu kana huyu bana, huyu nani master huyu. Kana mzee alitengeneza hata 50 siku moja.
Yeah.
Kati ya vitu ambavyo najutia, nilinunua magari 7.
Magari 7.
Yeah. Nilinunua BMW, nikanunua sijui Land Cruiser nani VX, Land Cruiser GX. Yani nilikuwa na magari 7. Ushamba mtupu yani. Ushamba mtupu.
Huyu mzee moto wa kuotea mbali.
Ah, huu moto wa kuotea mbali. Yaani yeye anakuambia hiyo miaka 2000 mwanzoni. Hapo mwanangu Marioo nakula kula spana tu.
Bana. Hata hiyo shule nafikiri imeanza.
Alafu upuuzi mwingine ambayo nilikuja kufanya ni kununua gari 0 kilomita. Cash. Matajiri wafanye hivyo. Lakini yule mwindi aliniuzi tu.
Mwindi alikufimbia. Ukaamua kumuonyeshea show.
Oh.
Kuna video ile ya EVE, sijui gangster, gangster love. Dr. Dre analeta mfuko, nilienda hivyo hivyo. Sema wakasema, we don't accept payment hivi. Walikataa. Walisema, we don't take cash.
Inabidi uende benki udeposit.
Lakini ilikuwa gari ilikuwa $67,000.
$67,000.
0 kilomita. Na nayo mpaka leo.
Ay, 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 ay.
Nikwambie kitu. Unajua nikisikiliza story za wazee na matukio yao, nikiangalia zile video zao na nini na nini. Kuna ile picha yako moja ile ulipost mwaka jana, sijui nilikuja kutia comment pale. Umekaa sijui ndo hapo yani ile ya zamani mvokaa ile. Unajua kuna muda naonaga kama au ukiangalia labda ukija katika miaka ile pale ile girlfriend ile movie yao kina Tidi ile.
Nakuelewa hii picha ipi?
Unajua maisha yako yanaishi kama Unyamwezini.
Wanyamwezi.
Na hizi story anazonipa hapa. Unajua kuliko hata sisi. Sisi kama tumekuwa Waswahili sana hivi.
Sema kulikuwa hamna, unajua nini? Kulikuwa hamna social media. Yani ndo maana hamna mtu anaweza hata akajua. Ndo maana tunapewa dharau za kutosha.
Aya.
Lakini watu tulikuwa tunaingia CMC.
CMC hapo.
CMC. Sisi tulikuwa tuingii, wanaita nini hizi?
Yadi.
Yadi. Sisi tulikuwa tunaenda dealership.
Bwana.
Jamani, matajiri wanaenda dealership wananunua 0 kilomita. Kwa sababu wengi wanasema msanii fulani kanunua gari jipya.
Naam.
Sio jipya, hilo ni second hand. Ingia CMC ambayo sasa hivi haipo hapa Tanzania by the way. Lakini kule ulikuwa unaenda kununua gari.
Ah, kumbe pale posta ilishafungwa pale.
No, ni ile nyingine DT Dobie ndo ilifungwa.
Okay. Ah, DT Dobie. Okay.
DT Dobie. Ambayo P-Funk ndo alikuwa ananunua magari yake huko sasa. Nissan Patrol.
Bana we. Moto tu mnapelekeana moto. Wewe CMC zako DT Dobie. My brother man.
Samahani, naomba nijifunze hapo. Kwa nini ulijutia kununua hiyo 0 kilomita?
Kwa sababu nilikuja kujifunza kuhusu investments.
Okay.
Investments kwamba assets when you ukise, they put money in your pocket. Liabilities, they take money out of your pocket. Gari is not an asset, it's a liability.
Okay.
Umeelewa?
Nishakuelewa.
Yani nikaanza kununua. Mimi naomba nikwambie ukweli. Hamna kitu kimenitajirisha kama viwanja Bongo. Tanzania kiwanja ukinunua leo milioni 10. Mimi kuna viwanja nilinunua 30 years ago. Sasa hivi naweza nikauza hata kwa milioni 900. Lakini nilinunua kwa milioni 1. Kwa hiyo nilikuja kugundua the difference between asset and liability.
Liability.
Gari ni liability.
Okay.
Sawa. Nyumba ambayo wewe unaishi wewe, yani unaweza ukanunua kiwanja ukajenga nyumba, hiyo ni liability.
Liability.
It's not an asset.
Oh.
Kwa sababu unalipa land rent. Ukitaka kujua nyumba na kiwanja ni cha nani, acha kulipa land rent Tanzania. Serikali itakukumbusha kiwanja ni cha nani.
Dada deki.
Kiwanja ni cha serikali.
Sawa.
So if you don't pay land rent and you don't pay property tax, ukishajenga unalipa property tax.
Okay.
Ndo utajua kiwanja, yani kiwanja kwamba serikali ndo mmiliki halali wa Tanzania.
Kwa kiwanja.
Gari is a liability. Unaweka insurance, fuel, maintenance. It's just, it takes money out of your pocket. Yani asset ni kitu ambacho kinaingiza.
Chenyewe.
Ndo nikaanza sasa kununua viwanja na kujenga real estate investments. Unaona, iwe apartment, iwe rental properties, kwa sababu at the end of the day hizo zinafanya nini?
Sawa.
Zinaingiza money into your pocket. Once kuna mzungu, yani kuna mzungu alinifundisha hicho kitu, ndo nikaacha magari. Unaona magari 7 yale nikauza. Yani mi leo unaweza ukanikuta hata na wewe unajua, hata niko na bajaji. I don't care about cars, kwa sababu a car is a liability, it's not an asset.
Okay.
Sawa sawa.
It's not an asset, it's a liability. An asset puts money in your pocket. Kwa hiyo leo hii kununua gari, ukifanya Uber, it turns from a liability to a asset.
Asset.
Okay.
Umeona tofauti? So hicho ndo kitu ambacho kilinifanya mimi nibadilike
Na siku moja nilikaa na Diamond akanielezea kuhusu hiyo pia.
kweli.
Investment za viwanja. Ila magari ya kuongelea.
Basi kashashtuka.
Yeah, alikuwa ananiambia, alikuwa anani convince pia nifanye hivyo.
Yeah.
Yes.
Nice one. Ndio ufanye hivyo.
Niliondoka nayo. Yeah, niliondoka nayo.
Yeah.
Ulipenda hiyo. Na hapa tena umekutana na brother amekutia tena hiyo.
Yeah, nilipenda. Ah, ndo kabisa muhuri wa moto.
Ndo kabisa.
Kwa nani kwa mamu?
Kwenye tape ile tena. Sasa CD kwenye tape unafungua. Kacha. Marioo, niambie bosi, mchuzi ambao uliwahi kutumia au investment ambayo uliwahi kuifanya ambayo pia ikakuvuruga ukaona.
Unajua master bana, stories zake kuzisikiza vizuri, anakwambia nilitoka mwaka gani sio nikaishi South Africa, bibi mkubwa wangu ndo alikuwa pale, nikatoka.
Nikaingia, aliingia wapi?
Uingereza hiyo.
Niliingia Uingereza nikafanya hivi. Lakini mimi story yangu nikadisia nikwambia da bana, Rufiji huko nilishindwa shule nikaacha nikaingia gereji, unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata vihela vidogo dogo ninavyovipata hivi kwanza ni zangu, yani ni hela ambazo yani ndogo, lakini jasho lake nalijua. Kwa sababu mimi kusema kweli, kama nilivyokuambia, sikuwahi kupata yule mtu ambaye akanisupport, kanipa begi ili bwana fanya maisha au fanya muziki au fanya hivi, haija kutokea.
Sasa.
Kwa hiyo toka shilingi moja naitafuta mimi mwenyewe. Kwa bahati nzuri nachoshukuru mpaka sasa hivi sijawahi kutokea, yani haijawahi kutokea investment nimeifanya au hela kuna sehemu nimetumia nikajutia. Labda si kwa sababu bado maskini, I don't know.
Wewe sio maskini bwana.
Kijana ule huyu tumpe jimbo huyu.
Huyu naye
Mwanasiasa huyu. Mnataka mniambie kabla hujamaliza maswali yetu ya michuzi hapa. Jambo gani ambao umewahi kupewa au labda Marioo ataniambia jambo ambalo amewahi kupewa ushauri wa kuhusu fedha. Sawa bwana. Lakini wewe kwa sababu ni brother yetu kabisa, wewe na jambo hata kama umewahi kupewa au pia umewahi kushare kwa mtu ambaye likamsaidia na ukaona kabisa hapa limefanya kazi.
Kununua viwanja.
Kununua viwanja.
Samani, kwa Tanzania mimi nitaongea very simple.
Sasa.
Wewe ukiwa ni kijana leo hii you're in your 20s, nunua tu viwanja. Sikiliza, sio kila mtu ambaye anaweza kuwa entrepreneur. Unajua kuna mfanyabiashara na kuna entrepreneur. Sio kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara. Mimi sio mfanyabiashara, naomba niseme ukweli.
Okay.
Mimi sio mfanyabiashara.
Kwa hiyo mangi lakini sio mfanyabiashara.
Lakini sio mfanyabiashara.
Okay.
Lakini siri moja ambayo mzee wangu aliniachia, ukipata hela yote paki kwenye viwanja. Mimi nilinunua Kigamboni yote. Naomba niwaambie ni ukweli. Zile zote zile tu ka tuku tuku tu ka, mtu ananipa hela hivi hapa. Na da, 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 ikifika milioni 1 shamba. Na, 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 shamba, shamba. Yaani imefika sehemu na viwanja zaidi hata 100. Sawa. Lakini nilinunua kwa shilingi ngapi? Yaani kama milioni 1 mpaka una process title deed. Unanunua kama shamba. Mpaka una process mpaka title deed ilikuwa milioni 1,500,000, milioni 2. Hamna kiwanja ambacho mimi ninacho mpaka leo that was less than, naomba niwaambie ukweli, milioni 300. Alafu viko zaidi ya 100. Kwa hiyo mimi mtoto wangu akienda kusoma chuo, watu wananiulizaga hivi, master huyu hapa ni kwamba biashara sina, wewe unanielewa? Hatujui biashara za master. Lakini hawa watoto wanasomaje kwenye hizi shule?
Dola 50,000 unaona?
Nikiuza kiwanja hiki, umeona sasa vile ambavyo nilinunua kipindi kile. Nikiuza kiwanja leo, nawapa siri watu wajue.
Sasa.
Nauza kiwanja hichi kimoja, naweza nikapata milioni 400. Mtoto anasoma Hopak, mtoto anasoma DIA, anaenda anasoma mpaka chuo kikuu. Umeona tofauti sasa?
Yeah.
Sasa.
But I don't have a business. Mimi sio mfanyabiashara. Baba yangu alinisanua tangia kipindi kile. Ukipata hela usiweke benki, nunua kiwanja. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi kupitia platform yako hii hapa, mimi nawaambia, if you are 20s, in your 20s, yani kiwanja Tanzania hakifanyagi hivi.
Kiwanja.
Kinaenda juu tu.
Kinapanda tu.
Kinaenda juu tu because we don't depend on interest rates hapa, tofauti na wenzetu. Yani leo ukinunua kiwanja milioni 10, kaa nacho 20 years, utauza no less than 100 million. Hiyo siri nawapa Watanzania leo, ndio maana mimi naweza kuishi haya maisha. Kwa hiyo hata nilivyosema kwamba nataka kujenga nyumba, ilikuwa ni swala la kuuza viwanja
Vitatu.
Vitatu tu. Sasa bana, hapa jamani, ndugu zangu, tunaanza kuongelea mambo yetu yale ya mahusiano.
Yeah.
Mambo fulani hivi
Oh, good.
Sasa mbona kicheko kimekuwa kirefu sana
Unajua bana, mzee huyu mzoefu. Yaani kwenye haya mambo paka
Actually nilikuwa nakufikiria wewe, mimi fresh.
mzee wetu unajua paka ameozesha binti.
Yeah.
Kiboko kabisa hiyo.
Mimi mwenyewe mkwe wangu. Yeah.
Safi kabisa. Wanangu, nyinyi ni watu wa nguvu sana my brothers, eh? Ambao mnakuwa mna vishawishi DMs nini nini, watu wanaoangalia sana. Nyinyi mnaweza vipi kudumu kwenye mahusiano yenu? Tukianza na wewe tena master huko, master huko ni mtu mzima.
Anza na huyo. Mi siwezi kusumbuliwa, mi ni mzee, siwezi kusumbuliwa DM.
Lakini wewe kwa kijana mdogo.
Huyu sasa.
Yeah, mimi nimeamua tu kuwa committed na mahusiano yangu.
Of course tunaangaliwa sana sisi, tunakuwa inspiration kwa vijana wengi wa sasa hivi.
Sasa
Na uzuri au ubaya, mwanamke wangu ambaye niko naye pia na yeye ni role model wa vijana Bukube, kama Bukube, unaelewa vizuri.
mabinti. Kubea hao.
Kwa hivyo nimeamua tu sio nimeamua, yani ndo nilivyo. Mimi ni mtu fulani mtulivu.
Sasa.
Kwa hiyo nimeamua kuishi katika misingi yangu ambayo naona kabisa hapa ni sawa na nini na nini, kwa sababu sina story mbaya na hakuna matukio ambayo nishawahi kuyapiga yani. Kwa hiyo huyu ndo mimi. Sasa uzuri tu lifestyle yangu
Jamaa nakwambia mwanasiasa huyu eti hamna matukio fulani uliyopiga.
yani lifestyle yangu imeweza kuendana na upepo jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndio maana kama umetulia hivi.
Sasa.
Sasa naweza kuimaintain hiyo, inakuwa iko ndani ya uwezo wangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Omari ni kijana fulani ambaye tu ameamua kutulia kwenye mahusiano yake, hataki mbambamba zozote.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo DM wewe ujibugi.
Ah,
Zile simu za usiku vipi zile?
ah.
Kuna mamako mmoja tu kakutumia message kakumisi.
Ah, ulivyocheka.
Hizo mimi sina.
Ulivyocheka.
Wallahi hizo sina mimi.
Anakwambia tu mi amor duniani likijulikana, mi amor duniani wa madiaspora watoto hawakusumbui mwanangu.
Wallahi. Ah, mimi hizo sina bana. Mama kutulia zangu.
Wewe ujibu.
Aku. Yeah. Kwa sababu kutulia si mtu unaamua tu. Mimi nimeamua tu kutulia.
Maamuzi. I love that.
Ah, unajua mimi mahusiano nimeanza kuwa nayo kipindi nipo tu, yani tayari nishakuwa mtu maarufu.
Kibabe.
Kwa sababu nilivyokuwa nafanya fanya hustling zangu ni bado sijaanza mitikasi. Kwa moja kuianzia hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo naona kama ndo maisha ambayo natakiwa niishi hivi hivi ndio naendelea kuishi.
Kileta mbwembwe tu itakula kwako.
Ah, kabisa. Yeah.
Ehe, legend hapa tuambie kabisa, tufundishe.
Story yake itakuwa ndefu, si nitoke kidogo niingie mtaani.
Ah, basi. Hamna bwana.
Ehe, mzee tupe na madini, kitu gani ambacho kinakufanya pia ni unakopa sio mtu fulani hivi purukushani nyingi.
Mimi sio
Japokuwa anatupa mastori ya mabii ujue, kiwanja milioni 300.
Ah.
Kuna mtu akopa na viwanja hivyo si vingapi?
Kuna story moja nilipiga kama umeminimize hivi, kuna
Pangekuwa mjini hapa tungekufa.
hivi.
kisasi alikuwa analipiza. Umekumbuka kisasi kile?
Nakumbuka kile kisasi.
Ah, kuna kisasi kimelipizwa hapo. Sasa itakuwaje?
My brother, wewe una maintain vipi na michuzi unayo?
Mi sina uzuri wangu mimi, napenda maisha yangu. Na skando hii moja. Sha basi. Kwa sababu mimi nilikuwaga kwenye ndoa, kumbuka.
Okay.
Kwa hiyo nilivyotoka kwenye ndoa, skando ambayo ilikuwa nayo ni Sha ambaye ndo niko naye mpaka leo.
Sasa.
Basi.
Mungu aendelee kuwabariki.
Sasa hapo ndo sisi utupe, yani kwenye hayo yale viwanja vyako vile 100 ambao kimoja unaweza ukauza milioni 300, lakini kwa nini unakopa tu eti umetoka kwenye ndoa afu umeingia kwenye mpenzi mmoja? Yani kuna mtu hapa sasa hivi angepata, yani sasa hivi anaweza akaenda kuuza Kigamboni hapo mjini tungeshikana pale.
Mimi naomba niseme ukweli wala nisiwe mwongo. Umalaya nilishafanya sana sana.
Siku hizi tunaita ubisti. Shakuwa sana beast.
Mimi sasa hivi ukija nitakwambia yani nishafanya. Kwa hiyo ndio maana unaona sihangaiki na watoto wa mjini. Hamna shimo ambalo linanishangaza. Kuna jipya kwani? Labda sikio. Yaani mtu akija na sikio.
Mzee watoto 2000.
Sijawahi.
Watoto wa Bukube hao sio poa.
Sijawahi. Sawa, sasa mtoto wa Bukube aje na sikio, sikio.
Oho.
Okay, mimi naomba niataje sikio, pua, pua. Sijawahi. Zaidi ya hapo hamna jipya, hamna jipya.
Noma sana. Bana, changamoto zipi ambazo waga mnakutana nazo sana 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 kwa sababu ya umaarufu wenu?
Superstar hapo.
Superstar.
Ah, sio nyingi sana. Unajua mimi mwenyewe kuingia katika huu maarufu, yani bado, yani mimi bado, kwa hiyo siwezi kusema kama kuna vitu vingi vinanikera. Isipokuwa kuna muda unaweza ukawa kwenye mood yako tofauti, labda una vitu vyako vinakuvuruga, una nini, umepita labda kwenye mtaa fulani, tandika pale barabara imebana, mara foleni fulani watu wamekuona.
Bwana we.
Ah, kinaanza kuwaka. Alafu unakuta hapo nawe una vitu vyako vingine tofauti. Hiyo sometimes inakuwa inatokea, lakini naona tu kawaida. Nakumbuka kuna siku moja mimi kabla sijatoka kwenye mziki Niliwahi kupata fursa moja, nikagaga THT pale, nikawa naandikia Nandy sio nani, Dito akawa ananikubali. Sasa Dito sipokuwa anaandaa zile nyimbo, labda nyimbo zile zimeimbwa na Tanzania imefanya nini nini na nini, unajua. Kwa hiyo nilikuwa naye studio. Nilikuwa studio ninavyoandaa na Ima the Boy. Sasa kuna nikapata kuna verse, yani wakati wanatengeneza tengeneza wasanii wanaingiza, na mimi nikapata verse. Sijatoka kipindi hiko. Kwa hiyo nikamsikizisha Dito. Dito akasema bwana, mbona noma sana hiyo mistari na nini ulivyoandika.
Sasa.
Akaenda akaongea na Bosi Ruge bana, yule kijana bana Marioo anataka kuimba. Marioo ataimba nini mule?
Da.
Marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu. Ataimba nini na nini? Hata ukamsikilize. Basi bosi akaja kunisikiliza. Kunisikiliza naye akapenda nilichoimba na nini, akaniambia basi ingiza. Nikaingiza. Nilitia mistari fulani hivi.
Konga.
Nakumbuka alikuja Ray kipindi kwa washatoka nini, unajua vijana watu wa moto band wanakuja pale wamependeza sana matupisi yao. Anaambiwa Ray utaingia kitoka huyu, Ray, nani? Mimi sikai hapa. Mimi ni Hamisi, naelewa vizuri. Kwa hiyo nilipataga fursa nikatengenezaga hiyo nyimbo na mimi nikawa nasafiri za Dodoma, tunaenda wasanii na sisi tunakula basi yetu tunaenda. Sasa kuna siku nikamkuta Dogo Janja, mashabiki nini, Janja, wana vibe na yeye, yani Janja nini? I said nitakupiga da. Hiyo siku nilisikitika bro. Nimekaa nikasema da. Da, Dogo Janja rafiki yangu da.
Ah, jamani.
Mashabiki wanampenda, wanamkubali. Kwa nini anafanya hivi? Unaelewa vizuri. Lakini kumbe kuna muda mtu yani unaweza ukawa tupo na mawazo yako mengine, unataka labda utulie, hata kama kwenye basi utulie, kuna vitu unafikiria au kuna fikra zako nyingine.
Eh, that's true. True say.
Ndio hiyo changamoto ambayo tunakutana nayo, lakini ni kawaida.
True say.
Lakini hapa mimi nimemuuliza kuhusu mahusiano. Kijana unaye mwanasiasa au kanitoa kanipeleka kwa Janja
No, no, no.
Yuko vizuri, umeona yuko vizuri.
ujue. Kwa mahusiano ya kiwana sasa hayo.
Hapana. Hayakuwa mahusiano. Mahusiano tushamaliza.
Tuko sasa kwenye mahusiano.
Ah, alikuuliza kuhusu mahusiano, sema wewe umejibu vizuri, ukahamia kwa diwani Dogo Janja.
Mahusiano yako wewe umejibu tu vizuri kisiasa.
Yaani brother.
Kuna hiyo story moja ulikuwa
Umeona kuna simu hapa zishaanza kupigwa. Mida inaondoka.
ni kweli. Kuna hiyo swali moja uliuliza hapa Master kalijibu. Nashukuru kama mimi sikulijibu kwa sababu nisingekuwa na story tamu zaidi ya kwake.
Ipi?
Hiyo ya inspiration na nini na nini mpaka ongelea kuhusu viwanja na nini.
Sasa.
Nimeshakutana na mtu mmoja diwani sasa hivi Ilala. Bwana blaza yangu Sheta.
Shut the door.
Sasa nimekaa naye nini tupo zetu kwenye gari.
Shere shere shere.
Kwa hiyo nikawa nimepita hivi KFC pale. Kama miaka miwili ishapita hivi au miwili mitatu. Nimepita zangu KFC pale pap. Nikachukua ile package moja ya 50,000 ile. Mara na kuku. Kwa hiyo kana kwa na blaza yangu pale. Kwa hiyo tunakula kuku hivi, Sheta, ndugu yangu Marioo unakumbuka kuinvest lakini bro, KFC tu 50,000.
Hamsa tu. Yaani 11, 2, 3, 4, 5.
Amsa nisile. Jamani nisile nisijispoil. Hapana. Kwa hivyo bwana, kusema kweli mimi nafurahi na nashukuru kwa nafasi ambayo Mungu amenipa na mashabiki waponiweka hapa.
Yeah, my brother.
Niwaahidi tu kwamba kuna vitu vingi vikubwa vinakuja, waendelee kunisupport.
Sasa.
Ya hit back to back kama kawaida. Lakini kikubwa zaidi nimefurahi sana leo niko na master hapa.
Madini ya kutosha.
Fanya vitu vingi, madini ya kutosha. Nashukuru kwa pamoja.
Tumejifunza leo. My brother, we mtuelezee sasa dating za zamani na za siku hizi.
Hmm?
Dating za zamani na za siku hizi. Kwa sababu wewe una experience. Mtupe utofauti ni wa watoto wa siku hizi. Shangaa hata siku moja brother ukachepuka hivi kwa mtoto fulani hivi wale wa Bukube wale. Wale wanakukataga wapi wale wa Bukube wale?
Mbona wanamuiza King mzee wangu?
Kwanza Wabuku baby siwataki. Siwataki. Ah, siwataki bwana.
Ya, kwa sisi unavyoona, sisi generation yetu na kule zamani, kuna utofauti gani siku hizi kwenye masuala ya mahusiano?
Mi naona ndo vile vile, ukiwa na hela utongozi sana, sio? Eh.
Okay.
Kujamiana shilingi ngapi fresh? Samani lakini mtaedit.
Okay.
Lakini mi naona kodi ndo zile zile.
Kwani ni zile zile?
If you have money, Tanzania is paradise.
Okay.
Iwe kipindi kile, iwe sasa hivi, sawa.
Yes.
Yaani ukimwi unajichagulia wewe mwenyewe.
Yeah.
Lakini ukiwa na hela Tanzania is paradise. Hautongozi sana. Kwa hiyo Sisi kipindi kile ambacho tulipata jina, lakini kulikuwa hamna social media na tulikuwa tuna hela, tulikuwa hatutumii nguvu nyingi. Kwa hiyo ukimwi nao unaupata kwa bei rahisi. Basi kama sasa hivi.
Bwana, umetoka zako Masaki.
Unacheka nini?
Umetoka zako Masaki unaenda kutafuta zako chuma pale kitambaa pale.
Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo yani zana tofauti, lakini if you have money, eti everything is possible.
Iko hivyo.
True.
Lakini uamuzi ni wa kwako. Kama yeye kaamua kwamba bana mimi nakaa kwenye misingi hii hapa, ambaye bro nakuheshimu sana, stick to that.
Nashukuru.
Kwa sababu hawa warembo hawa, mamangu ananiambiaga hivi, wanazaliwa kila siku, wenye ukimwi kila siku wanazaliwa. Huwezi kuwamaliza.
Sawa sawa.
Yeah, huwezi kuwamaliza. So I respect the fact kwamba yeye kaamua kwamba bwana
Kupoa zake hapa.
ngoja nikae hapa yeye, kwa sababu hawaishi. Yeah.
Nimependa hiyo. Bwana ndugu yangu, brother amekuheshimisha.
Nashukuru sana mkubwa wangu.
Brother amekuheshimisha.
Ah, sana.
Sasa hapa tunataka kuona mambo mtandaoni tena mwaka huu
Hiyo kuniheshimisha sio hii tu. Sio hii, kuna vichopo vingi sana kaniambia tulia kijana wangu.
Kweli?
Mabomu acha niyategue. Yeah.
Basi eti mwaka wiki tena tunaweza kumuona ndugu yetu sijui kwa mitaa gani na nani, watu tunaona oho.
Amna, haiwezekani. Haiwezekani. Kwanza huyu alikwenda kuchukua jiko. Akivuruga atanikuta hata mimi. Kwa sababu baba mkwe si ndo best friend. Yani bastola tunasafishaga wote mimi na baba mkwe ya huyu hapa.
Bana mwanangu usije ukazengua bana.
Muda wako umeisha sasa.
Nimependa sana hiyo jamani. Bwana mna eti mzee wanasemaga ukiwepo mtu fulani hivi unakuwaga unafyatua vyuma vya kike tu. Hiyo ina ukweli hiyo.
Mimi na watoto wa kike tu. Kwa hiyo
Sasa mzazi kashasema kamaliza kila kitu.
mimi na wa kike tu.
Hiyo sikubaliana nayo. Ya hiyo sikubaliana nayo mimi.
Wakubaliana nayo.
Mbona amesika hivi amepata wa kike?
Wewe muongo wewe.
Ngoja.
Eh?
Mi niko wanne. Alafu wote wa kike. Bado wewe bado subiri kwanza.
Four hapo zote za kike.
Lakini kigezo hiko alichotumia umekielewa?
Nimekielewa.
Ni ukweli lakini.
Ah, mbona kwangu mimi iko tofauti. Eh?
Ni ukweli lakini.
Nimekielewa.
Basi sawa, acha tuone.
Kweli.
Si hata baba mkwe hivyo hivyo alikuwa anaambiwa, lakini baadaye akabahatisha bahatisha sijui wa kiume.
Marioo tupe kwanza hata kionjo tu kidogo kwanza.
Ya hiyo ngoma mpya au?
Yes. Itakuwa kibabe kabisa, eh?
Ah.
Si inakuja.
Masa taielewa kweli hiyo?
Ndio.
Masa anaambia
Wewe tena wewe. Wewe tena.
Marioo tupe mwanangu tufunge nayo hiyo.
kweli?
Yeah, man.
Usipende bure bure utauponza. Utauponza moyo utauponza.
We!
Unapenda mishangazi ngazi utauawa. Utauawa bure utauawa. Na kama nataka kukupa takupa, punguza pupa kitupa tetu pecho.
Yeah. Kama kawaida yake.